If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu binafsi na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kuwa shuhuda za moja kwa moja zitasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
Our lecture now is going to be on the prophet Haggai,
Somo letu leo linaenda kumhusu Nabii Hagai
with some other components attached to it.
pamoja na vipengele kadhaa ambavyo vitaambatanishwa naye.
And I've called it a call to sanctification.
Na kichwa cha somo ni Hagai, Wito wa Utakaso.
And there are a couple of lessons here which we can learn from these prophets.
Kuna masomo kadhaa hapa ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa nabii huyu.
Our guide text, Romans chapter 12, verse 2, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Fungu letu kiongozi, Warumi 12 aya ya 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Our church needs a transformation, and the church consists of individuals, and so we a transformation.
Kanisa letu linahitaji badiliko, na kanisa letu linajumuisha mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunahitaji badiliko la jumla.
A call to build the church.
Wito wa kulijenga kanisa.
The first chapter, verse 1, in the second year of Darius the king, in the sixth month, in the first day of the month, came the word of the Lord by Haggai the prophet unto Zerubbabel, the son of Shealtiel, governor of Judah.
Hagai 1 aya ya kwanza, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda.
So we're dealing with the rulership, the ruling party, the governor.
Kwa hiyo hapa tunashughulika na kipengele cha utawala, gavana, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu.
Joshua, the son of Josedech, the high priest, dealing with the priestly component.
Hapa tunashughulika pia na kipengele cha ukuhani.
Thus speaketh the Lord of hosts, saying, this people, we're dealing with the people.
Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa.
So when we talk about the church, in the same context as the first letters from the early church went out, it always included the hierarchy
Kwa hiyo hapa tunashughulika pia na kipengele cha watu. Tunapoongelea kuhusu kanisa katika muktadha kama ule wa barua za kwanza za kanisa la awali, kanisa lilihusisha ngazi na vyeo vya watu kwa ujumla, watu wote, sio vipengele vinavyotenganishwa.
and the people, not separate entities.
Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Thus speaketh the Lord of hosts, saying, this people say the time is not come, the time that the Lord's house should be built. Then came the word of the Lord by Haggai the prophet, saying, time for you, O you, to dwell in your sweet houses, and in this house lie waste.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo?
Now therefore thus says the Lord of hosts, consider your ways.
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
So he's talking to the church as a whole, to the ruling components, to the priestly component, to the people.
Kwa hiyo anaongea na kanisa zima, kwa viongozi, kwa makuhani na kwa watu.
And he's saying, people say, not so serious.
Na watu wanasema hakuna ulazima, huu sio muda wa kujenga nyumba ya Bwana.
It's not time to build the house.
Na hili linakuja katika muktadha wa leo, kwamba hatuna haja ya kujisumbua wala kujitaabisha.
Lord's coming is far away in a modern context. We don't have to put our shoulder to the wheel, and yet we live in our nice tiled houses, and we make it comfortable for ourselves, and the church is in shambles.
Kwa nini? Maana sisi tunaishi katika nyumba zenye vigae, lakini kanisa liko katika hali mbaya.
The house is not being built.
Nyumba haijajengwa.
The house is a symbol of the church.
Nyumba ni kiwakilishi cha kanisa.
So we are admonished to seek first the kingdom of God and his righteousness, and then all these other things will be added.
Kwa hiyo tunashauriwa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote tutazidishiwa.
Verse 6 says, you have sown much and you're bringing little.
Aya ya 6 inasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
You eat, but you have not enough.
Mnakula lakini hamshibi.
You drink and you are not filled with drink.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
You clothe you, but you're not warm.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
And he That earneth wages earneth wages to put it in a bag of holes.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
That's the Laodicean condition of the church.
Hii ni hali ya kanisa la Laodikia.
And thus says the Lord of hosts, consider your ways, go up to the mountain and bring wood and build a house, and I will take pleasure in it, and I will be glorified, says the Lord.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
We have a call for service,
Hapa tunaitwa kwa ajili ya huduma.
and there's no rain.
Na hakuna mvua.
You looked for much, and lo, it came to little.
Mlitazamia vingi vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
And when you brought it home, it didn't blow upon it. Why, says the Lord of hosts?
Ni kwa sababu gani, asema Bwana wa majeshi?
Because of my house that is waste.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake, mko bize na mambo yenu.
You run every man unto his own house. You're so busy with our business. The Lord's work is secondary. Should be the other way around.
Kazi ya Mungu umeifanya kuwa ya ziada.
The Lord's work should be primary, and the other things should be added.
Hii ni kinyume kabisa na inavyopaswa kuwa. Kazi ya Mungu inapaswa kuwa ya kwanza.
Therefore, the heaven over you is stayed from you.
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande.
Do not get this outpouring of the Holy Spirit because there's no earnestness in us.
Hatujazwi Roho Mtakatifu kwa sababu hakuna nia ya dhati ndani yetu.
And the earth is stayed from her fruit.
Nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
And I called for a drought upon the land, and upon the mountains, and upon the corn, and upon the new wine, and upon the oil, and upon that which the ground bringeth forth, and upon men, and upon cattle, and upon all the labors of the hand.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono.
Still didn't wake us up.
Lakini bado hawakuamka.
Now let's have a look at this aspect.
Sasa hebu tutazame katika hiki kipengele ya kwamba ni nani anayejenga.
Who is to build? Verse 12 says, and notice we have the same part, Zerubbabel, Joshua, all the rest.
Aya ya 12 inasema, hapa tuna Zerubabeli, Yoshua na masalio wote.
It's an inclusive church.
Kwa hiyo hili ni kanisa zima linalohusisha kila kipengele.
There's such a tendency today to chop it up into components, where the one lords it over the other.
Kuna hii tabia siku hizi ya kutenganisha vipengele hivi, wengine wakionekana kuwa muhimu na juu ya wengine.
God's church is not like that. It's inclusive.
Hapana, kanisa la Mungu haliko hivyo, linahusisha wote.
Of the people obeyed the voice of the Lord their God and the words of Haggai the prophet, as the Lord their God had sent him, and the people did fear before the Lord.
Wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana.
Then spoke Haggai the Lord's messenger in the Lord's message unto the people, saying, I am with you, says the Lord.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana.
And the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, governor of Judah, Joshua, high priest, all the remnant of the people.
Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua kuhani mkuu, pamoja na mabaki yote yaliyokuwepo.
There's a reason why these things are repeated over and over.
Kuna sababu kwa nini mambo haya yanarudiwa tena na tena.
It's to drive home the message.
Ni kwa ajili ya kusisitiza ujumbe huu pamoja na kufanya kazi kwa umoja, kufanya kwa ushirikiano kanisani.
Inclusive work, cooperative work in the church. And they came and did work in the house of the Lord of hosts,
Wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi.
in the 24th day of the 6th month in the second year of Darius the king.
Katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa mfalme Dario.
And so all of these prophets lived contemporaneous that we're dealing with in terms of building this structure, this house of God.
Kwa hiyo manabii wote hawa waliishi katika kipindi kilichofanana, na hapa tunashughulika na kujenga muundo nyumba hii ya Mungu.
You are the temple of the living God, says the Bible.
Ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
Now, we also need to look at the attitude of the builders, and we have to look at some of the interpersonal relationships within the church.
Sasa tunapaswa pia kuangalia mtazamo wa wajenzi, na tunapaswa kuangalia uhusiano wa mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa, kwa sababu kuna adui huko nje ambaye kama ataharibu mahusiano haya, kama atauchepusha ujumbe wetu na kuweka pembeni, hata kama upande huo utaonekana mzuri kiasi gani, basi atakuwa amefanikiwa.
Because there's an enemy out there, and if he can destroy interpersonal relationships, if he can divert our message, put it on a sidetrack, however nice that sidetrack may look, well, then he will have succeeded. Again, we read in chapter 2, verse 1, in the seventh month, in the 21st day of the month, came the word of the Lord by the prophet Haggai, saying, speak to, again, we have all the components, every single time.
Kisha tunasoma tena sura ya pili aya ya kwanza. Katika mwezi wa saba, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema. Hapa tena tuna vipengele vyote vitatu kila wakati. Tuna liwali, tuna kuhani mkuu na tuna masalio ya watu.
The governor, the high priest, the residue of the people, the whole church, saying, who is left amongst you that saw this house in her first glory?
Hapa ni kanisa zima. Akisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeona hii nyumba katika utukufu wake wa kwanza?
And how do you see it now?
Nanyi mnaionaje sasa?
Is it not in your eyes in comparison?
Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu?
Is not. Here was the second temple. It was a shadow of the former temple.
Hapa kulikuwa na hekalu la pili ambalo lilikuwa kivuli cha hekalu la awali.
And then the prophet comes and he says, be strong.
Kisha nabii anakuja na kusema, uwe hodari.
He mentions them again.
Anawataja tena Zerubabeli, liwali, Joshua, kuhani mkuu na watu wote wa nchi hii.
Zerubbabel, the governor, Joshua the high priest, all the people of the land, says the Lord, and work, for I am with you, says the Lord of hosts, according to the word that I covenanted with you when you came out of Egypt, so my spirit remaineth amongst you, fear ye not.
Asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu imekaa katikati yenu, msiogope.
The Lord hasn't left the church.
Bwana hajaliacha kanisa lake.
Then the aspect of shaking the church.
Kisha kuna kipengele cha kulipepeta kanisa.
For thus says the Lord of hosts, verse 6,
Aya ya 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vinakuja.
yet once it is a little while, and I will shake the heavens and the earth and the sea and the dry land, and I will shake all nations, and the desire of all nations shall come. And I will fill this house with glory, says the Lord.
Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
What a magnificent messianic promise.
Ahadi kubwa kiasi gani hii ya kimasihi!
And it's stunning how the Good News Bible can destroy the messianic message.
Na inashangaza kwamba baadhi ya matoleo ya Biblia yanaweza kuuharibu ujumbe huu wa kimasihi.
Look what it says, the same verse.
Kwa sababu inasema hivi kwa aya hii hii, kwa sababu nitayapindua mataifa yote na hazina zote zitaletwa hapa na hekalu litajazwa na utajiri.
I will overthrow all the nations, and their treasures will be brought here, and the temple will be filled with gone is the messianic.
Hapa ujumbe wa kimasihi umeondoka, wote umeondoka.
And what we have is an earthly drama which takes place in a literal Jerusalem, which fits the dispensationalist theology that is divorced of its power, emasculated in terms of its strength.
Na kinachobaki hapa ni mipango ya kidunia ya kurejesha tena mji wa Yerusalemu ya dunia ambao unaendana na teolojia ya kipagani ambayo haina nguvu wala mamlaka yoyote katika utimizwaji wa ahadi ile ya Masihi halisi.
What a pity.
Huzuni kubwa iliyoje!
No, now let's stay with this text.
Sasa hebu tubaki na aya hii.
I will shake all nations, and the desire of nations shall come, and I will fill this house with glory, says the Lord of hosts.
Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vinakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
The silver is mine, the gold is mine, says the Lord.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
The glory of this latter house
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place will I give peace, says the Lord of hosts.
Na katika eneo hili nitawapatia amani.
How was the glory of the second temple to be greater than the first temple?
Ni kwa namna gani utukufu wa hekalu la pili utakuwa mkubwa kuliko ule wa hekalu la kwanza?
John Wesley writes in his explanatory notes on Haggai 2 verse 7.
John Wesley aliandika maelezo yake juu ya Hagai 2 aya ya 7.
He fortunately didn't have that Good News Bible.
Kwa bahati nzuri hakuwa na hili toleo la habari njema.
All nations, which was literally fulfilled in the overthrow of the Persian monarchy by the Grecians, the civil wars, the succeeding troubles among Alexander's successors, the growth of the Roman power by subduing their neighbors, and their dissensions and the whole bread.
Mataifa yote, ambayo utimilifu wake ulikuwa katika kupinduliwa kwa utawala wa Uajemi kwa sababu ya Wagiriki katika vita za kiraia na mateso miongoni mwa warithi wa Alexander, kukua kwa mamlaka ya Roma kwa kuwashinda majirani zake na ugomvi wao pamoja na kumwaga damu.
The desire, Christ most desired.
Na matamanio ni Kristo anayetumainiwa kwa mataifa yote na wote waliokuwa na shauku na wote waliokuwa na taabu, na uwezo wake wa kuwaokoa yeye ambaye alikuwa nuru kwa mataifa, pia utukufu kwa watu wake Israeli.
To all nations, and who was desired by all that need of misery and insufficiency to save them, who was to be the light of the Gentiles as well as the glory of his people Israel with glory. The first temple had a glory in its magnificent structure, rich ornaments, costly sacrifices, but this was a worldly glory.
Hekalu la kwanza lilikuwa na utukufu katika muundo wake wa kuvutia, mapambo ya kifahari na kafara za gharama, lakini huu ulikuwa utukufu wa kidunia.
That which is here promised is a heavenly glory from the presence of Christ in it.
Lakini huu utukufu unaoahidiwa hapa ni ule wa mbinguni, katika uwepo wa Kristo ndani yake, yeye aliyekuwa mwangaza wa utukufu wa Baba yake, ambaye ni utukufu wa kanisa, alionekana katika hekalu la pili.
He that was the brightness of his Father's glory, who is the glory of the church, appeared in the second.
Kwa muktadha wa kulijenga upya hekalu hili,
In terms of the rebuilding of this temple church, yes, there would be a shaking, but Christ would be in the second temple, and Christ will be in our midst.
ndiyo kutakuwepo na pepeto, lakini Kristo atakuwepo katika hekalu la pili na Kristo atafanya makao. Hiyo ni ahadi.
That is a promise. We read in the Desire of Ages, he who seeks to quench his thirst at the fountains of this world will drink only to thirst again.
Tunasoma katika Tumaini la Vizazi Vyote, yeyote anayehitaji kukata kiu yake katika chemchemi ya dunia hii atapata kiu tena. Kila mahali watu wanauhitaji, wanatafuta kitu cha kutosheleza roho zao, na ni mmoja tu awezaye kutosheleza hitaji hilo.
Everywhere men are unsatisfied. They long for something to supply the need of the soul. Only one can meet that one. The need of the world is the desire of all nations, Christ, not gold and silver in the temple.
Hitaji la ulimwengu ni tumaini la mataifa yote, ambaye ni Kristo. Sio kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuwekwa.
The divine grace which he alone can impart is as living water purifies, invigorates the soul.
Neema ya Mungu ambayo ni Kristo pekee awezaye kuitoa ni maisha yaliyo hai, yatakasayo, yasafishayo na kuimarisha roho.
There's another quote
Hapa kuna nukuu nyingine ambapo alimnukuu Hagai.
where she quotes Haggai, and she says, this temple was the most magnificent building which the world ever saw, referring to Solomon's temple, the first temple.
Hekalu hili lilikuwa jengo la kuvutia sana kuliko yote duniani, akirejelea hekalu la Sulemani, hekalu la kwanza. Hata hivyo, Bwana alikuwa ametangaza kupitia kwa Hagai kuwa hekalu la pili litakuwa na utukufu mkubwa kuliko lile la kwanza.
But the Lord had declared by the prophet Haggai concerning the second temple, the glory of the latter house shall be greater than the former. I will shake all nations, and the desire of all nations shall come, and I will fill this house with glory, says the Lord of hosts.
Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
After the destruction of the temple by Nebuchadnezzar, it was rebuilt about 500 years before the birth
Baada ya hekalu kuharibiwa na mfalme Nebukadreza, lilijengwa tena miaka karibu ya 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, na watu ambao walitoka katika maisha ya utumwani, ambao walikuwa wamerudi katika nchi isiyo na kitu.
by a people who from a lifelong captivity had returned to a wasted, almost deserted country.
There were then among them aged men who had seen the glory of Solomon's temple and who wept at the foundation of the new building that it must be so inferior to the former.
Walikuwemo miongoni mwao wazee ambao waliwahi kuliona hekalu la Sulemani lenye utukufu, ambao walilia sana kwenye msingi wa hekalu la pili kwamba lazima liwe hafifu kuliko lile la kwanza.
The feeling that prevailed is forcibly described by the prophet.
Hisia hizi zilikuwepo na zilielezwa pia na nabii.
Who is left amongst you that saw this house in its first glory?
Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza?
And how do you see it now?
Nanyi mnaionaje sasa?
Is it not in your eyes in comparison as if nothing?
Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu?
Haggai 2.
Hagai 2 aya ya 3.
Then was given the promise that the glory of this latter house would be greater than that of the former, but the second temple had not equaled the first in magnificence, nor was it hallowed by those visible tokens of the divine presence which pertained to the first temple.
Kisha ahadi ilitolewa kwamba utukufu wa nyumba ya pili utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Lakini hekalu la pili halikulingana na lile la kwanza kwa uzuri wake wa nje, wala halikutukuzwa kwa vitu vinavyoonekana vya uwepo wa Mungu kama ilivyokuwa kwa hekalu la kwanza.
There was no manifestation of supernatural power to mark its dedication.
Hakukuwepo na udhihirisho wa nguvu ya kimbingu kuonesha wakifu wake.
No fire from heaven, nothing.
Hakuna moto kutoka mbinguni, hakuna chochote.
No cloud of glory was seen to fill the newly erected sanctuary.
Hakuna wingu la utukufu ambalo lilionekana kulijaza hekalu hili lililoinuliwa.
No fire from heaven.
Hakuna moto kutoka mbinguni.
The Shekinah no longer abode there.
Uwepo wa Mungu haukudhihirika.
The Ark of the Covenant was gone, hidden in some cave by the priests.
Sanduku la agano lilikuwa limeondolewa, lilifichwa mapangoni na baadhi ya makuhani.
The mercy seat, the tables of the testimony were not to be found therein.
Kiti cha rehema, mbao mbili za ushuhuda hazikuwemo tena.
No voice sounded from heaven to make known to the inquiring priests the will of Jehovah.
Hakuna sauti iliyosikika kutoka mbinguni kuwajulisha makuhani mapenzi ya Yehova.
It was a shadow of the former.
Lilikuwa ni kivuli cha lile la kwanza.
The desire of all nations had indeed come to his temple when the man of Nazareth taught and healed in the sacred court, in the presence of Christ, and in this only
Tumaini la mataifa yote lilikuwa limekuja kwenye hekalu lake wakati mtu wa Nazareti alipofundisha na kuponya katika eneo takatifu, katika uwepo wa Kristo, na hilo ndilo pekee lililolifanya hekalu la pili kulizidi lile la kwanza.
did the second temple exceed glory. If we want to emulate the glory of the second temple, then we must invite Christ into the midst.
Kama tunataka kuwa na utukufu wa hekalu la pili, lazima tumwalike Kristo katikati yetu.
And the only means whereby we can invite him in to our hearts,
Na namna pekee ambayo tunaweza kumwalika ndani ya mioyo yetu ni kumruhusu aingie, sisi tufungue milango aingie ndani.
to allow him to come in, open the door. Christ in you, the hope of glory.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu liletalo utakaso.
That's sanctification.
Utakaso.
Justification is we being in Christ.
Kuhesabiwa haki ni kuwa ndani ya Kristo.
That's Christ covering us with his righteousness.
Sisi tunakuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo Kristo anatufunika na haki yake.
But sanctification is Christ in us, the hope of glory.
Lakini utakaso ni Kristo kuwa ndani yetu, tumaini la utukufu.
So as Christ graced the second temple here, so he must grace our church.
Kwa hiyo kama Kristo alivyolipatia neema hekalu la pili, pia anaweza kulipatia kanisa letu neema.
And in order to grace the church, he must grace the individual soul temple, because we are living stones built into the temple.
Na ili alipatie neema kanisa, lazima atuneemeshe sisi mmoja mmoja, kwa sababu sisi ni mawe yaliyo hai ndani ya hekalu.
But Israel had put from her the proper gift from heaven, when the humble teacher had that day passed out from its golden gate, the glory had already departed.
Lakini Israeli ilikuwa imejiweka mbali na zawadi hii ya mbinguni. Tangu siku zile ambapo mwalimu mwema aliondoka katika lango la dhahabu, utukufu ulikuwa umeondoka milele ndani ya hekalu.
Already were the Savior's words fulfilled, your house is left unto
Tayari maneno ya Mwokozi yalitimizwa, nyumba yenu imeachwa katika hali ya ukiwa.
There's another quote from the Great Controversy, page 23.
Hapa kuna nukuu nyingine kutoka Pambano Kuu, ukurasa wa 23.
The glory of the latter house shall be greater than the former.
Utukufu wa nyumba hii ya pili utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
I will shake the nations, for the desire of nations shall come. I will fill the house with glory, says the Lord. The second temple was not honored with the cloud of Jehovah's glory, but with the living presence of one in whom dwelt the fullness of the Godhead bodily, who was God himself manifest in the flesh.
Hekalu la pili halikuwa na heshima ya wingu la utukufu wa Yehova, lakini lilikuwa na yeye ambaye ndani yake unakaa utimilifu wote wa uungu, ambaye alikuwa Mungu mwenyewe aliyedhihirishwa katika mwili.
The desire of all nations had indeed come to his temple when the man of Nazareth taught and healed the sacred court.
Tumaini la mataifa yote lilikuwa limekuja kwenye hekalu lake wakati mtu yule wa Nazareti alipofundisha na kuponya katika viwanja vya hekalu takatifu.
The need of the world, the desire of all nations, is Christ.
Hitaji la ulimwengu, tamanio la mataifa yote ni Kristo.
The divine grace which he alone can impart is as river water, purifying, refreshing, and invigorating soul.
Neema ya Mungu ambayo inaweza kutolewa na yeye pekee ni maji yaliyo hai yanayosafisha na kuburudisha na kuimarisha nafsi.
So we
Kwa hiyo tunauhitaji uwepo huu.
this presence. We need this sanctification.
Tunauhitaji huu utakaso.
The earnest pleadings and the encouragements given through Haggai were emphasized and added to by Zechariah, whom God raised up to stand by his side in urging Israel to carry out the command to arise and build.
Maombi ya dhati na faraja yaliyotolewa kupitia kwa Hagai yalisisitizwa na kuongezwa na Zakaria, ambaye Mungu alimuinua kusimama upande wake kuwataka Waisraeli kubeba agizo la kuinuka na kujenga. Kwa hiyo manabii hawa ni viwakilishi muhimu sana katika wakati huu wa mwisho tunaoishi.
Prophets are typologically important for the time we live in. Zechariah's first message was an assurance that God's word never fails and a promise of a blessing to those who would hearken to the sure word of the prophecy.
Ujumbe wa kwanza wa Zakaria ulikuwa uhakika wa neno la Mungu kwamba halitashindwa na ahadi ya baraka kwa wale watakaolisikia neno la hakika la unabii.
Zakaria 1 aya ya kwanza.
Said in the 8th month, in the second year of Darius, came the word of the Lord Zechariah, where it says, the Lord has been sore displeased with your father.
Katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zakaria kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu.
Therefore say ye unto them, thus says the Lord of hosts, turn ye unto me, says the Lord of hosts, and I will turn unto you, says the Lord of hosts.
Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Be ye not as your fathers unto whom the former prophets have cried, saying, thus says the Lord of hosts, turn ye now from your evil ways and from your evil doings.
Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu
But they did not hear nor hearken unto me, saith the Lord.
na matendo yenu maovu yote, lakini hawakutaka kusikia wala kunisikiliza mimi, asema Bwana.
Your fathers, where are they? And the prophets, do they live forever?
Je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, waishi milele?
But my words and statutes which I commanded my servants the prophets, did not take hold of your fathers.
Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza hao manabii watumishi wangu, je, hazikuwapata baba zenu?
And they returned and said, like as the Lord of hosts thought to do unto us according to our ways and according to our doings, so has he dealt with us.
Nao wakageuka na kusema, vile vile kama Bwana wa majeshi alivyoazimia kututenda, sawasawa na njia zetu na sawasawa na matendo yetu, ndivyo alivyotutenda.
In spite of that,
Licha ya yote hayo, tunayo ahadi kutoka kwa Zakaria.
we have the promise from Zechariah. Therefore, thus says the Lord, I am returned to Jerusalem with
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia tena Yerusalemu kwa rehema nyingi.
my house shall be built in it, says the Lord of hosts, and a line shall stretched forth Jerusalem.
Nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu.
Cry yet, saying, thus says the Lord of hosts, my cities to prosperity shall yet be stretched abroad, and the Lord shall yet comfort Zion, and shall yet choose Jerusalem.
Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
So we need not despair at the condition of the church,
Kwa hiyo hatupaswi kuogopa. Tunapotazama hali ya kanisa tusiogope, bali tunapaswa kuisikiliza sauti ya wito wa utakaso.
but we need to listen to the call to sanctification. Surrounded as they were by unfriendly peoples, the Israelites nevertheless moved forward by faith,
Wakiwa wamezungukwa na watu wabaya, Waisraeli licha ya hayo walisonga mbele kwa imani katika kuitikia wito wa kulirejesha hekalu ambalo lilikuwa limeharibika.
response to the call of God's messenger, and labored diligently to restore the ruined temple.
Ilikuwa kazi ambayo ilihitaji utegemezi wa Mungu kadri ambavyo walijitahidi kufanya sehemu yao katika kurejesha upya neema ya Mungu katika maisha yao.
It was a work requiring firm reliance upon God as the people endeavored to do their part and sought for a renewal of God's grace in heart and life. Message after message, Haggai and Zechariah, with assurance that their faith will be richly rewarded.
Ujumbe baada ya ujumbe ulitolewa kupitia kwa Hagai na Zakaria kwa uhakika kuwa imani yao itapata ujira mkubwa.
We are living in the antitypical times.
Tunaishi katika nyakati za utimilifu.
Our Savior is to be more distinctly recognized.
Mwokozi wetu anapaswa kufahamika zaidi.
We are so involved in doctrine,
Tumejihusisha sana na mafundisho
because doctrine, after all, is very important, and doctrine shows you the right way.
kwa sababu ni kweli kuwa mafundisho ni muhimu sana, maana mafundisho yanakuonesha njia sahihi.
And Paul writes to his friend and says, take heed of the doctrine.
Na Paulo anamwandikia rafiki yake na kusema, jihadhari sana na mafundisho.
So doctrine is important, but doctrine doesn't save.
Kwa hiyo mafundisho ni ya muhimu sana, lakini mafundisho hayawezi kuniokoa.
Our Savior is to be more distinctly recognized.
Tunapaswa kumtambulisha zaidi Mwokozi wetu.
We have put doctrine in many cases above salvation in Christ and acknowledged as the all-sufficiency of his church.
Tumeyaweka mafundisho juu ya wokovu kwa Kristo na kuyatambulisha kama vile yanatosha kwa kanisa lake.
He alone can perfect the faith of his people.
Yeye pekee ndiye anayeweza kuzikamilisha imani za watu wake wote.
Yet we have so many in the church who think they are the perfecters of the saints.
Na bado tunao watu kanisani ambao hujiona kuwa ni watakatifu wakamilifu.
We're not perfecters of the saints.
Sisi sio wakamilifu.
Christ is the perfecter of the saints.
Kristo ndiye mkamilifu.
There is to be no wrestling for supremacy amongst us, no exalting of self.
Hatupaswi kuwa na mapambano ya ukuu wala kujiinua. Hayo hayapaswi kuwepo.
No, brethren, let us lift up Jesus, and we shall reap a rich harvest.
Hebu tumuinue Yesu Kristo nasi tutapata mavuno mengi.
And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me.
Nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu.
Lift him up.
Muinue mmoja tu ambaye ni tamanio la mataifa.
Exalt the Holy One, proclaim him the desire of all nations. The chiefest amongst 10,000, the one altogether lovely.
Mkuu miongoni mwa 10,000, yeye ambaye upendo umeshikamana naye.
Let every church of every clime take hold with an intense interest to help advance the cause.
Hebu kila kanisa, kila mahali libebe kwa umuhimu mkubwa jukumu hili. Na wakati unapofanya kazi katika eneo lako, ombea pia mafanikio ya jumla katika kulijenga kanisa kupitia mavuno mengi shambani.
And while you labor for your own locality, pray for the general prosperity and upbuilding of the church throughout the vast harvest field. We need less strife in the church.
Tunahitaji kuondoa migogoro kanisani ili tuwe na umoja mkubwa kanisani.
We need more harmony. It's hard to be holy.
Ni vigumu kuwa mtakatifu.
Sanctification is the work of a lifetime.
Utakaso ni kazi ya maisha yote.
It's a growth process, first the leaf,
Ni mchakato wa ukuaji kuanzia kwenye majani na mwishowe kutoa matunda baadaye.
and only at the end fruit. In the 24th day of the ninth month, in the second year of Darius, came the word of the Lord by Haggai the prophet.
Siku ya 24 ya mwezi wa kenda katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema,
Thus says the Lord of hosts, ask now the priests concerning the law, saying, if one bear holy flesh.
Bwana wa majeshi asema hivi, waulizeni sasa makuhani katika habari ya sheria, mkisema mtu akichukua nyama takatifu.
Note these words carefully. These are important for the church, because this is another problem.
Zingatia maneno haya kwa umakini. Haya ni mambo muhimu kwa kanisa letu, kwa sababu hili ni tatizo lingine ambalo usiku wa leo naenda kuliongelea pia.
Tonight I'm addressing a totally different problem. If one bear holy flesh in the skirt of his garment, and with his skirt he touched bread or pottage or wine or oil or any meat, shall it be holy?
Mtu akichukua nyama takatifu katika upindo wa nguo yake, naye akagusa kwa upindo wake mkate au ugali au divai au mafuta au chakula chochote, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu?
And the priest answered and said, no.
Makuhani wakajibu wakasema, la hasha.
Then said Haggai, if one that is unclean by a dead body touch one of these, shall it be unclean?
Kisha Hagai akauliza, kama mtu aliyetiwa unajisi kwa kugusa maiti akigusa kimojawapo cha vitu hivi, je, kitakuwa najisi?
And the priest answered and said, yes, it will be.
Makuhani wakajibu wakasema, ndiyo, kitakuwa najisi.
So what's easier, to make something unclean or to make something clean?
Kwa hiyo lipi ni jepesi hapa, kukifanya kiwe najisi au kiwe kisafi?
To make it clean.
Kukifanya kuwa kisafi.
Then answered Haggai, yet so is this people, so is this nation,
Ndipo Hagai akasema, hivyo ndivyo walivyosema watu hawa, na hivi ndivyo lilivyo taifa hili mbele zangu, asema Bwana.
says the Lord.
Na hivi ndivyo ilivyo kazi ya mikono yao, na kitu hicho wakitoacho sadaka huko ni najisi.
And so is every work of their hand, and that which they offer there is unclean. Wow, quite a condemnation.
Wao, hii ni hukumu waziwazi.
I've titled this
Nimeipatia hii sehemu kichwa kisemacho tunda.
verse 15 says, and now I pray you, consider from this day and upward, before a stone was laid upon a stone in the temple of the Lord, since those days were, when one came to a heap of 20 measures, there were but 10.
Aya ya 15, na sasa nawaomba tafakarini tangu siku hii na siku zilizopita, kabla halijatiwa bado jiwe juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana. Katika wakati huo wote mtu alipofikia chungu ya vipimo 20, palikuwa na vipimo 10 tu.
When one came to a press vat for to draw out 50 vessels out of the press, there were but 20.
Na mtu alipofikia shinikizo apate kuleta divai ya vyombo 50, palikuwa na divai ya vyombo 20 tu.
It's just not enough to go around.
Havikuwa vya kutosha.
I smote you with blasting, with mildew, with hail, and all the labors of your hands, turned not to me, says the Lord.
Naliwapiga kwa ukavu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunielekea mimi, asema Bwana.
Consider now from this day and upward, perform 20th day of the ninth month, even from the day that the foundations of the Lord's temple was laid.
Tafakarini na waomba tangu siku hii ya leo na siku zijazo, tangu siku ya 24 ya mwezi wa kenda, naam, tangu siku hiyo ulipowekwa msingi wa hekalu la Bwana.
Consider it, is the seed yet in the barn?
Tafakarini hayo. Je, mbegu ingali ghalani?
Yea, is the vine and the fig tree and the pomegranate and the olive leaf has not brought forth?
Naam, huo mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni haukuzaa kitu.
From this day will I bless.
Tangu siku hii ya leo nitawabariki.
Nothing's ready.
Hakuna kilichoko tayari.
If we put our shoulder to the wheel, we will have the blessing.
Kama tukiweka mabega yetu ndani ya hili gurudumu, tutabarikiwa sana.
And there will be a deliverance and a shaking of the nations.
Na kutakuwepo na ukombozi na mtikisiko kwa mataifa.
And again the word of the Lord came to Haggai in the 4th day of the month, saying, speak to
Kisha neno la Bwana likamjia Hagai mara ya pili siku ya 24 ya mwezi kusema, sema na Zerubabeli liwali wa Yuda, ukisema, nitazitikisa mbingu na dunia, nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitayapindua magari na hawa wapandao ndani yake, na farasi na hawa wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake.
the governor, I will shake the heavens and the earth. I will overthrow the throne of kingdoms. I will destroy the strength of the kingdoms of the heathen. I will overthrow the chariots, those that ride in them, and the horses and the riders shall come down, every one by the sword of his brother. Here's a prediction of the times at the end.
Huu ni utabiri wa siku za mwisho.
And in that day, says the Lord of hosts, will I take thee, O Zerubbabel, my servant, son of Shealtiel, said the Lord, and will make thee a signet, for I have chosen thee, says the Lord.
Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe, e Zerubabeli mtumishi wangu, mwana wa Shealtieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi.
So, this church is going to win,
Kwa hiyo kanisa linaenda kushinda,
not on condition.
lakini kwa masharti hayo.
And what agreement has the temple of God with idols?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
For you are the temple of the living God, 2 Corinthians 6.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Hii ni Wakorintho wa pili 6:16.
As God had said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu.
They shall be my people.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Wherefore come out from amongst them.
Hapa kuna sharti la maana sana.
There's a condition. If we want to be representatives of God, stand in the last days,
Kama tunataka kuwa wawakilishi wa Mungu na kusimama katika siku za mwisho, tunapaswa kujitenga nao.
and touch not the unclean thing, and I will receive you.
Tusiguse kitu kilicho kichafu, asema Bwana, nami nitawakaribisha.
It's easy to defile within the church, not so easy to bring holiness into the church.
Ni rahisi kulichafua kanisa, lakini sio rahisi kuleta utakatifu kanisani.
And I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
There's no difference between the Old and the New Testament.
Hakuna tofauti kati ya Agano la Kale na Jipya, ni Mungu yule yule anayetawala.
Same God rules. Ephesians says, 2:19, now therefore you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God, and are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Waefeso 2:19 anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
So this is the temple where church,
Kwa hiyo hili ni hekalu, sisi ni jengo ambalo ni kanisa.
in whom all the building is framed together grows into a holy in the Lord, in whom ye also are builded together for habitation of God in the Spirit.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
So this is the antitype.
Kwa hiyo tuko katika ukamilifu.
This church of ours is the antitype.
Kanisa letu hili ni utimilifu.
And when it comes to the sanctification, how to get the desire of nations into the church, which consists of living stones, individuals, that's us.
Na linapokuja suala la utakaso, namna ya kupata tamanio la mataifa ndani ya kanisa ambalo linajumuisha mawe yaliyo hai, watu ambao ndio sisi.
Then there is the knocking at the door, Laodicea, and it's for each individual to open the door, to allow the sanctifying Christ within you take place.
Kisha kuna anayebisha hodi mlangoni mwa Laodikia. Na hili ni kwa kila mtu kuufungua mlango, kuruhusu zoezi la utakaso lifanyike. Kristo ndani yako, zoezi lifanyike.
And so we need to draw some lessons of how to achieve this, and the way to do this is to look at how some of those in the Bible are portrayed who actually achieved sanctification.
Kwa hiyo tunapaswa kupata masomo ya namna ya kulifanikisha hili, na njia ya kulifanya hili ni kuangalia hawa ambao ndani ya Biblia walifanya sehemu yao hata kuufikia utakaso.
Daniel's prayer.
Maombi ya Danieli.
As the time approached for the close of the 70 years, by the way, this comes all from the Sanctified Life.
Muda ulipowadia wa ile miaka 70 ya uhamishoni, kwanza haya yanatoka katika kitabu cha maisha yaliyotakaswa,
And that's the lesson that we need in order to have the sanctified church.
na hili ni somo ambalo tunahitajika sana kuwa nalo ili kanisa liweze kutakaswa.
Daniel's mind became greatly exercised upon the prophecies of Jeremiah.
Fikra za Danieli zilizoezwa sana katika unabii wa Yeremia, hili tulikwisha kulijadili.
We've discussed that already. He saw that the time was at hand when God would give his chosen people another trial.
Aliona kwamba muda uko karibu ambapo Mungu angewapatia watu wake wateule nafasi nyingine kwa kufunga, kujinyenyekeza na kuomba.
With fasting, humiliation, prayer, he importuned the God of heaven on behalf of Israel in these words, O Lord, the great and dreadful God, keeping the covenant and mercy to them that love to them that keep his commandments, we have sinned.
Alimsihi Mungu wa mbinguni kwa niaba ya Waisraeli kwa maneno haya: E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi.
Spoken about this inclusiveness,
Tuliongelea hili la kujiweka sehemu ya wengine.
and have committed iniquity and have done wickedly.
Tumefanya ukaidi, tumetenda maovu.
We should realize that we are not as great as we think, have rebelled, even by departing from thy precepts and thy statutes, neither have we hearkened unto thy servants the prophets.
Tunapaswa kutambua kuwa sisi sio watu wa maana, sisi ni waovu. Tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii.
We certainly are guilty of that in the church, which spake in the name of our king, our princes, our fathers, and to all the people of the land.
Tunapaswa kuhisi hatia kama hii kanisani pia, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Bidii ya dhati na juhudi ni masharti ya muhimu sana.
Earnestness and fervor, the condition. What earnestness and fervor characterize this supplication?
Ni bidii na juhudi ya dhati kiasi gani iliyoonekana ndani ya ombi hili.
The hand of faith is reached upward to grasp the never-failing promises of the Most High.
Mkono wa imani umefikiwa juu zaidi kuzitambua ahadi ambazo hazishindwi za aliye juu.
His soul is wrestling in agony.
Nafsi yake inapambana katika huzuni, na anao ushahidi kuwa ombi lake limesikiwa.
And he has the evidence that his prayer is heard. He knows that victory is his.
Anajua kuwa ushindi ni wake.
If we, as a people, would pray as Daniel prayed and wrestle as he wrestled, humbling ourselves before God, we should realize that God answers to our petitions as were granted to Daniel.
Kama sisi leo tungeomba kama alivyoomba Danieli na kupambana kama alivyopambana, tukinyenyekeza nafsi zetu mbele za Mungu, tungetambua kuwa maombi yetu yanajibiwa kama ilivyokuwa kwa Danieli.
Hear how he presses his case at the court of heaven.
Sikiliza anavyoweka ombi lake mbele ya mahakama ya mbinguni.
O my God, incline thine ear and hear, open thine eyes and behold our desolation.
E Mungu wangu, tega sikio lako ukayasikie. Fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi.
The city which is called by thy name, for we do not present our supplications before thee for our righteousness, but for thy great mercy. We have so many people in the church
Tunao watu wengi kanisani leo
who believe
ambao hujiona kuwa ni wenye haki na watakatifu, na wanaotaka kuifanya hiyo haki yao kuwa juu ya kila mmoja kanisani.
that they are righteous and that they want to enforce this righteousness on everyone else in the church. And that is as divisive as we have great liberality in the church.
Na hili linasababisha mgawanyo mkubwa sana kanisani.
O Lord, hear, O Lord, forgive, O Lord, hearken and do, defer not for thine own sake, O my God, for thy city and thy people are called by thy name.
E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe. E Mungu wangu, kwa sababu ya mji wako na watu wako wanaoitwa kwa jina lako.
As Daniel's prayers going forth, the angel Gabriel comes sweeping down from heavenly courts to tell him that his petitions are heard and answered.
Ombi la Danieli lilipokuwa linapaa, malaika Gabrieli alishuka kutoka mbinguni kumweleza Danieli kuwa maombi yake yamesikika na kujibiwa.
We need that.
Wow, tunalihitaji hilo pia.
Those who claim to be sanctified,
Hao wanaodai kuwa wametakaswa wakati hawana shauku ya kuyachunguza maandiko au kupigana na Mungu katika maombi kwa ajili ya uelewa sahihi wa kweli za Biblia, hawajui maana ya utakaso.
while they have no desire to search the scriptures or to wrestle with God in prayer for a clearer understanding of Bible truth, know not what true sanctification is. That's pretty important.
Hili ni muhimu sana.
I think we must study again, afresh.
Nafikiri kuwa tunapaswa kusoma tena. Tusome upya neno la Mungu.
Study the Word of God. There are so many layers.
Wapo watu wengi wanaopenda kusoma aya chache tu bila kuziweka katika kisa kizima katika muktadha.
Are you satisfied with being able to recite a verse here and there without putting the whole story together?
Tunahitaji kutafuta hekima kutoka kwa Mungu.
We need to seek wisdom from God. Upon the occasion just described, the angel Gabriel imparted to Daniel all the instruction which he was then able to receive.
Katika tukio hilo lililoelezwa, malaika Gabrieli alimpatia Danieli maelekezo yote ambayo aliweza kuyapokea.
But a few years later, he said to God, I need more.
Lakini miaka michache baadaye alimwambia Mungu ampatie zaidi, nipatie zaidi.
Give me more. Do we do that?
Je, tunafanya hivyo?
When we come into the church and we receive all the instruction we can handle at the time,
Tunaenda kanisani na kupatiwa maelekezo machache kisha tunaridhika nayo siku zote za maisha yetu?
are we then satisfied for the rest of our life?
Ni kama vile unakaa mezani, unakula chakula kisha unasema ya kwamba sina haja ya kula tena kwa miaka 20 ijayo.
Live with that information? That's like sitting down for a meal and saying, well, that was a good meal. I don't have to eat again for the next 20 years. And I lifted up my eyes and looked, and behold, a certain man clothed in linen, his loins were girded with fine gold of Uphaz.
Naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi, na uso wake mfano wa umeme.
His body also was like beryl, and his face as the appearance of lightning.
Haya ni mambo ya kushangaza sana.
This is incredible stuff.
Ni kitu gani kinachotokea kwa Danieli hapa?
What happened to Daniel here? He petitions God in earnest prayer, and God sends him an angel, gives him all the information he could handle at the time.
Anamuomba Mungu kwa dhati, na Mungu anamtuma malaika akampatia taarifa yote ambayo angeweza kuipokea kwa wakati ule.
And then a few years later, he needs more.
Kisha baada ya miaka michache baadaye anahitaji zaidi, na anapambania jambo hilo hilo na kusema ya kuwa hili halitoshi.
And he wrestles with the same issue and he feels this is not enough. We are living in the close of time.
Tunaishi katika ukingo wa wakati.
Do we have enough to sustain us?
Je, tunazo nguvu za kutosha kutuwezesha kusimama?
Look what God does. Doesn't send an angel.
Sasa tazama Mungu anachofanya hapa.
What happens?
Hapa hamtumi malaika.
Christ himself.
Ni nini kinachotokea?
Christ himself.
Ni Kristo mwenyewe.
Wow. This is the same vision we find in the Gospel of, in the Gospel in the writings of John in Revelation.
Kristo mwenyewe. Wow. Hii ni njozi ile ile tunayoipata pia katika nyaraka za Yohana na Ufunuo, hatua zile zile, kushindana na Mungu akiwa kule katika visiwa vya Patmo huko uhamishoni, anashindana na Mungu kwa maombi.
Same procedure, same wrestling with God. There he sat on the island of Patmos, exile, wrestling with God, and he found him.
Na Mungu anakuja kumuita akisema, mwanangu mpendwa.
And God calls him the beloved one. Daniel was the beloved one.
Hivyo Danieli pia alikuwa mpendwa wake.
And here Jesus comes, and his arms and his feet like the color of polished brass, and the voice of his words like the voice of a multitude.
Na mikono yake na miguu yake, rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
You want to have an experience with God?
Kama unataka kupata uzoefu na Mungu, usikate tamaa unapokuwa na uzoefu na malaika.
Don't give up once you've had experience. This description is similar to that which given by John when Christ was revealed to him upon the Isle of Patmos.
Maelezo haya yanafanana na yale yaliyotolewa kwa Yohana wakati Kristo alipojifunua kwake huko kisiwani Patmo.
The great truths revealed by the world's Redeemer are for those who search the truth as for hidden treasure.
Kweli kubwa zilizofunuliwa na mkombozi wa ulimwengu ni kwa ajili ya wote wanaozichunguza kweli kama hazina iliyofichwa.
We should be people of the book,
Tunapaswa kuwa watu wa kitabu,
not people of liturgy,
sio watu wa liturujia,
not people of concentrated prayers and all kinds of irrelevant stuff.
sio watu wa maombi ya msisimko na mambo kama hayo. Hapana, hakuna wokovu kwa kusomewa maelekezo na mtu.
There's no salvation by contortion. Daniel was an aged man.
Danieli alikuwa mtu mzima sasa.
His life had been passed amid the fascinations of a heathen court, his mind cumbered with the affairs of a great empire.
Maisha yake yalikuwa yamepita katikati ya mshangao wa mahakama za kipagani. Fikra zake zililemewa na mambo ya himaya kubwa, lakini licha ya yote hayo aliyaacha na kumtazama Mungu wake na kuomba maarifa ya makusudi ya aliye juu.
Yet he turns aside from all these to afflict his soul before God and to seek a knowledge of the purposes of the Most High. And in response,
Na mrejesho wa maombi yake, nuru kutoka mahakama ya mbinguni iliwasilishwa kwa hawa ambao wangeishi katika siku za usoni.
light from the heavenly court was communicated to those who should live in the latter days. Unselfish, not just for Daniel.
Bila ubinafsi wowote, sio tu kwa ajili ya Danieli, bali mwangaza huo ni mpaka mwisho wa wakati.
One man, that light is given until the end of time. With what earnestness then should we seek God, that he may open our understanding to comprehend the truth brought to us from heaven.
Ni kwa nia ya dhati kiasi gani tunapaswa kumtafuta Mungu ili aweze kufungua ufahamu wetu kutambua kweli zilizotolewa kwetu kutoka mbinguni.
We need a change of heart.
Tunahitaji badiliko la moyo.
True sanctification is what this church needs, and true sanctification is what we very individual.
Utakaso wa kweli ndilo hitaji la kanisa hili, na utakaso huu wa kweli ndiyo hasa ambao mtu mmoja mmoja anauhitaji.
Daniel was a devoted servant of the Most High.
Danieli alikuwa mtumishi wa kweli wa aliye juu.
His long life was filled up with noble deeds of service to his Lord.
Maisha yake yote yalijawa na matendo ya thamani ya huduma ya kiongozi wake.
His purity of character, unwavering fidelity are equaled only by his humility of heart contrition before God.
Usafi wake wa tabia, uaminifu wake usioyumba vililingana na unyenyekevu pekee wa moyo wake uliojawa na majuto mbele za Mungu.
We repeat, the life of Daniel is an inspired illustration of true sanctification.
Tunarudia, maisha ya Danieli ni kielelezo kilichovuviwa cha utakaso wa kweli.
Let's go to John.
Hebu twende kwa Yohana. Masomo kutoka katika maisha ya Yohana.
Lesson from the life of John, the character of John.
Tabia ya Yohana. Mtume Yohana alitofautishwa kutoka kwa ndugu zake kama mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda.
The Apostle John was distinguished above his brethren as the disciples whom Jesus loved. Now we must be careful there.
Sasa kuwa makini hapa. Yesu hana upendeleo, anampenda kila mmoja.
Jesus doesn't play favorites. He loves everyone. While not in the slightest degree cowardly, weak, or vacillating in character, he possessed an amiable disposition and a warm, loving heart.
Licha ya kuwa na kiwango cha woga, udhaifu au tabia ya kuyumbayumba, bado alikuwa na tabia nzuri na moyo mwema upendao.
The Savior's affection for the beloved disciple was returned with all the strength of his ardent devotion.
Upendo wa Mwokozi kwa mwanafunzi huyu ulirudishwa kwa uimara wa sala zake za nguvu.
John clung to Christ as the vine clings to the stately pillar.
Yohana alimshikilia Kristo kama mzabibu unavyoshikilia shina lake.
For his master's sake, he braved the dangers of the judgment hall, lingered about the cross, and at the tidings that Christ had risen, he hastened to the sepulchre, his zeal outstripping even the
Kwa ajili ya kiongozi wake aliona hatari za jumba la hukumu na kudumu karibu na msalaba, na kwa habari za kufufuka kwa Kristo aliharakisha kwenda kabrini kwa ari yake ya haraka kuliko hata Petro ambaye hakuwa na subira.
impetuous Peter. John's love for his master was not a mere human friendship.
Upendo wa Yohana kwa kiongozi wake haukuwa ule wa kibinadamu tu, ulikuwa upendo wa mdhambi atubuye,
It was the love of a repentant sinner who felt that he had been redeemed by the precious blood of Christ.
aliyejisikia kuwa amekombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo.
So that's the first step in sanctification.
Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya utakaso. Mimi sio mkubwa.
I'm not so great. His religion was of a practical character.
Dini yake ilikuwa ya tabia halisi.
He reasoned that love for God would be manifested in love for his children.
Aliona kwamba upendo kwa Mungu utadhihirishwa na upendo kwa watoto wake.
He was heard again and again to say, "Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another."
Alisikika mara kwa mara akisema, wapenzi, kama Mungu alitupenda hivi, nasi tunapaswa kupendana.
That's why there's a whole lecture called Brotherly Love.
Kwa hiyo, hii ndiyo sababu kuna somo zima liitwalo Upendo wa Ndugu.
These are the hard lessons, and as we've already said, easy to love harder to love the brethren.
Haya ni masomo magumu kama tulivyokwisha kusema, ya kwamba ni rahisi kuupenda ukweli, lakini ni vigumu sana kumpenda ndugu.
We have to become new creatures through grace.
Tunapaswa kuwa viumbe wapya kupitia neema.
Lessons of untold value to the Christian church were given by John.
Masomo ya thamani kubwa kwa kanisa la Kikristo yalitolewa na Yohana. Yohana kwa asili alikuwa mpungufu mkubwa wa tabia.
John had by nature serious defects of character. This is a great example for us, for the church.
Huu ni mfano mkubwa kwetu, kwa kanisa letu.
Our church has great defects of character, and the individuals in the church have great defects of character.
Kanisa letu lina mapungufu makubwa ya tabia, na hata watu binafsi kanisani wanazo dosari za tabia zao.
He was proud, ambitious, quick to resent slight and injury.
Alikuwa na ufahari, mwenye kutaka makuu, mwenye haraka kuchukia na kupata maumivu.
And the depth and fervor of John's affection for his master was not the cause of Christ's love for him, but the effect of it.
Na kina na juhudi za upendo wa Yohana kwa kiongozi wake havikuwa sababu ya Kristo kumpenda, bali matokeo ya upendo huo.
I like that.
Naipenda hii.
John desired to become like Jesus.
Yohana alitamani kuwa kama Yesu,
And under the transforming influence of the love of Christ, he became meek and lowly of heart.
na kupitia mvuto wa upendo wa Kristo ubadilishao, alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, na ubinafsi ukafichwa ndani ya Kristo.
Self was hid in Christ. And this is a fruit we must have.
Na haya ndiyo matunda tunayopaswa kuwa nayo.
It's not the one who becomes loud and pushy, the one who becomes meek and lowly that has learned to know what Christ is all about.
Sio yule aliyejikweza na kujiinua, bali yule mpole na mnyenyekevu ndiye ambaye anakuwa amejifunza kujua jinsi Kristo alivyo hasa.
He was closely united to the living vine and thus became a partaker of the divine nature.
Aliungana na mzabibu ulio hai, hivyo akawa mshirika wa asili ya Mungu. Hayo ndiyo yatakayokuwa matokeo ya muunganiko na Kristo.
Such will ever be the result of communion with Christ. This is true sanctification.
Huu ni utakaso wa kweli.
There may be marked defects in the character of an individual, yet when he becomes a true disciple of Jesus, the power of divine grace makes him a new creature.
Zinaweza kuwepo dosari katika tabia ya mtu, lakini anapokuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu, nguvu ya neema ya Mungu inamfanya awe kiumbe mpya.
Christ's love transforms and sanctifies him.
Upendo wa Kristo unabadilisha na kutakasa. Hili ndilo suala muhimu zaidi.
This the crux of the matter. It is Christ that does the transforming.
Ni Kristo ndiye anayebadilisha.
But when the persons profess to be Christian
Lakini watu wanapodai kuwa Wakristo na dini yao haiwafanyi kuwa wanaume na wanawake wazuri katika mahusiano yote ya maisha,
and their religion does not make them better men and better women in all the relations of life, living representatives of Christ in disposition and character, they are none of his.
kwa kuishi kwa ajili ya kumwakilisha Kristo kwa tabia na mwenendo, hao sio watu wake.
Wow.
Wao.
Wow.
Wao.
So we need to change.
Kwa hiyo tunapaswa kubadilika.
It's easy, as I've already said, to change behavior.
Ni rahisi, kama nilivyosema hapo awali, ni rahisi kubadili mwenendo, lakini sio rahisi kubadili moyo.
It's not so easy to change the heart. In fact, we are incapable of it.
Kiukweli hatuwezi kabisa kufanya hivyo.
Only Christ can transform us to actually have to change of heart.
Ni Kristo pekee anayeweza kutubadilisha sisi ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo hebu tuangalie masomo kadhaa katika ujenzi wa tabia kutoka kwa Yohana.
So let's look at some lessons in character building from John. At one time, John engaged in a dispute with several of his brethren as to which of their number should be accounted greatest.
Kwa wakati fulani, Yohana aliingia katika mgogoro na ndugu zake kuhusu nani angehesabiwa kuwa ni mkubwa kati yao.
Who's the greatest pianist?
Na hata leo tunao watu hawa: ni nani mpiga kinanda mkubwa kanisani?
Who's better than the other?
Ni nani bora kuliko mwingine?
Who's this? Who's that?
Ni nani huyu?
Who's the better evangelist or the greater preacher or the greater whatever in the church?
Nani hivi? Nani ni mwinjilisti mzuri? Nani mhubiri mzuri kuliko wengine? Na vipengele vingine vingi kanisani.
They did not intend their words to reach the ear of the master, but Jesus read their hearts and embraced the opportunity to give them a lesson.
Hawakukusudia maneno yao yamfikie kiongozi wao, lakini Yesu alisoma mioyo yao na kuitumia hiyo fursa kuwapatia somo muhimu.
And he sat them down and he said, if any man desire to be first, the same shall be last of all and servant of all.
Akawakalisha chini na kusema, mtu yeyote anayetamani kuwa wa kwanza basi atakuwa wa mwisho na awe mtumishi wa watu wote.
Just turn the round.
Aligeuza mwelekeo.
Mnajua shetani ni mbobezi wa kupindua mambo.
Satan is the master of reversal.
Kila wakati anaigeuza injili ya Kristo juu chini.
He always turns Christ's gospel upside down, and so he'll turn this upside down as well.
Kwa hiyo alikuwa ameligeuza wazo hili pia.
It's no point having some hero preacher, hero pianist, hero singer, hero evangelist, hero whatever.
Hakuna haja ya kuwa na mtu hodari, mhubiri mahiri, mpiga kinanda hodari, mwimbaji hodari, mwinjilisti hodari na kadhalika na kadhalika.
There's only one hero in the church, and that's Jesus.
Yuko jasiri na hodari mmoja tu, na huyo ni Yesu Kristo.
There's no other hero.
Hayupo hodari mwingine.
Those who possess the Spirit of Christ will have no ambition to occupy a position above their brethren.
Wale wenye roho ya Kristo hawatakuwa na shauku ya kuchukua nafasi yao kuwa juu ya ndugu zao.
Wow.
Wao.
We see so many who want to be above all their brethren and to lord it over them.
Tunawaona wengi sana wanaotaka kuwa juu ya ndugu zao na kuwalemea.
It's not in the order of Christ.
Huo sio mpango wa Kristo. Na ili kuwafundisha somo hili vizuri zaidi, alimchukua mtoto mdogo akamweka katikati yao, na alipomshika mikononi mwake aliwaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si tu mimi, bali yeye aliyenituma.
And to teach them the lesson, what did he do? He took a child and he set him in the midst of them. And when he had taken him in his arms, he said unto them, Whosoever shall receive one of such children in my name receiveth me, and whoever shall receive me receiveth not me, but him that sent me. Here you have the whole power of the Godhood at your disposal.
Hapa tunaona mfano wa kiungu katika kuua ubinafsi na kujiinua.
On another occasion, his brother James and himself had seen a man casting out devils in the name of Jesus.
Katika tukio lingine, Yohana na kaka yake Yakobo walikuwa wamemuona mtu akitoa mapepo katika jina la Yesu. Na kwa sababu hakuwa sehemu ya kundi lao, waliona kwamba hakuwa na haki ya kufanya hivyo.
And because he did not immediately connect himself with their company, they decided that he had no right to do this work. And so we have the same situation in our church today.
Hata sisi leo tunayo hali hii katika kanisa letu.
We see people preaching the message, and we say they've got nothing to do with us, they're not part of us.
Tunaona watu wakihubiri ujumbe leo na kusema kuwa hao hawatakiwi kuhubiri kwa sababu sio watu wetu.
And consequently, they forbid them.
Na kwa hiyo walimzuia.
We have the same.
Na sisi tunafanya hivi hivi. Kwa nia ya dhati ya moyo wake, Yohana alisimulia tukio hilo kwa kiongozi wake.
In the sincerity of his heart, John related the circumstances to his master, and Jesus said, Forbid him not.
Yesu akasema, msimzuie, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya miujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu.
For there is no man which shall do a miracle in my name that can rightly speak evil of me. For he that is not against us is on our part, is on our side. So perhaps we should
Kwa hiyo bila shaka tunapaswa kuwa makini tunapomtuhumu mtu anayehubiri ukweli huu kwa jina la Yesu.
be careful before we condemn someone preaching in the name of this truth as well.
Kwa mara nyingine tena, Yakobo na Yohana waliwasilisha ombi la mama yao ili waweze kupewa nafasi ya juu katika ufalme wa Kristo.
Again, James and John presented by their mother a petition requesting that they might be permitted to occupy the highest positions of honor in Christ's kingdom. So here were people who were anything but sanctified.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao hawakuwa wamejua maana ya utakaso.
But look how they ended up.
Na tazama jinsi walivyomaliza. Yesu akawaambia, hamjui mnachoomba.
Jesus said, you know not what you ask.
Ni kwa kiasi kidogo jinsi gani wengi wetu hatuelewi umuhimu sahihi wa maombi.
How little do many of us understand the true import of our prayers. Jesus knew the infinite sacrifice for which that glory must be purchased.
Yesu alielewa kafara isiyo na kiasi ambayo kwayo utukufu huo ungenunuliwa, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
And when he, for the joy that was set before him, endured the cross, despising the shame, that joy was to see souls saved by his humiliation, his agony, and the shedding of blood.
Furaha yake ilikuwa kuona roho zikiokolewa kwa kuteswa kwake, huzuni yake na kumwaga damu yake ya thamani msalabani.
Moses said, scrap me, cross me out of your book of life, and let them live.
Musa alisema, niondoe mimi, nifute katika kitabu chako cha uzima, ili hawa waweze kuokolewa.
You see exactly the opposite. Be the first and the second.
Lakini hawa wako tofauti leo. Nataka kuwa wa kwanza, sio wa pili.
This was the glory which Christ was to receive, and which these two disciples had requested that they might be able to.
Huu ndio ulikuwa utukufu ambao Kristo alikuwa anaupokea na ambao wanafunzi hawa wawili walikuwa wameuomba ili waweze kushiriki.
He said, Jesus asked them, can you drink the cup that I drink of, and be baptized with the baptism that I'm baptized with?
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
And they said, yes, we can. He said, okay.
Wakamwambia, twaweza.
And you know what they said? He said to them, you shall indeed drink of the cup that I drink of, and with the baptism that I am baptized withal, shall you be baptized.
Akasema sawa. Na akaendelea kusema ya kwamba kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo ninaobatizwa mimi mtabatizwa. Na mnajua ni mwanafunzi mmoja tu ambaye alikufa kifo cha kawaida, na mwanafunzi huyo ni Yohana.
Only one of the disciples died natural death. That was John. All the others died unnatural death.
Lakini wengine wote walikufa vifo vya mateso. Na hata Yohana aliwekwa ndani ya mafuta yanayochemka.
And John was thrown into boiling oil. But to sit on my right hand and on my left hand is not mine to give, but it shall be given to them for whom it is prepared.
Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari.
Jesus understood the motives, and so he rebuked the pride and the ambition.
Yesu alielewa msukumo wao, kwa hiyo alikemea kiburi chao na tamaa yao.
And this is a major problem in our church.
Na hili ni tatizo kubwa sana katika kanisa letu.
Our church needs true sanctification.
Kanisa letu linahitaji utakaso wa kweli.
You know that they which are accounted to rule over the Gentiles exercise lordship over them, and their great ones exercise authority upon them, but so shall it not be among you.
Mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa utawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote.
Whosoever will be great amongst you shall be your minister, and whosoever of you shall be chiefest shall be servant of all.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
For even the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life a ransom for many.
No more lording it over each other.
Hakuna haja ya kushindana tena.
And then there's the story of Jesus going to a village of the Samaritans, and the Samaritans says, go away, we don't want you here.
Kisha kuna kisa cha Yesu kwenda katika kijiji cha Wasamaria. Na Wasamaria wanamwambia, ondoka, hatutaki kukusikiliza.
Whew.
Wanafunzi walishikwa na hasira kubwa.
They were indignant, the disciples.
Lakini Yesu hakulazimisha chochote kwa yeyote.
Jesus never urges his presence upon any. And the Samaritans lost that blessing.
Na kwa hiyo Wasamaria walipoteza baraka hizo.
But the disciples said, Lord, shall we fire come down from heaven and consume them?
Lakini wanafunzi walisema, Bwana, tushushe moto kutoka mbinguni wateketeze wote?
How frequently are we who profess to be followers of Christ guilty of the same neglect?
Ni mara ngapi sisi tunaodai kuwa wafuasi wa Kristo tumejisikia hatia ya kumpuzia Kristo?
We also say, no, we don't need you now. We don't need you now.
Mara nyingi pia tunasema hatumuhitaji Bwana, hatumuhitaji kwa sasa.
James and John were especially stern.
Yakobo na Yohana walikasirika sana.
Lord, wilt thou command fire to come down, referring to the destruction of the Syrian captives that company sent out by the prophet to take the prophet Elijah.
Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya? Walikuwa wakirejelea maangamizi ya jeshi la Waashuru waliotumwa kuja kumchukua nabii Eliya wakati ule.
But Jesus says, you know not what manner of spirit.
Lakini Yesu akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa.
For the Son of Man is not come to destroy men's lives, but to save them. John and his fellow disciples were in a school where Christ was.
Yohana na wanafunzi wenzake walikuwa katika shule ambayo Kristo ndiye aliyekuwa mwalimu.
John treasured every lesson and constantly sought to bring his life into harmony with the divine pattern.
Yohana alizingatia kila somo lililotolewa na kila wakati alidumu kuyaleta maisha yake katika umoja na mapenzi ya Mungu.
These lessons are addressed to us as individuals and as brethren in the church, as well as to the first disciples.
Na masomo haya yanatolewa kwetu kwa mmoja mmoja kama ndugu kanisani, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa kwanza wa Kristo.
We have to study these lives, these people, see how they were transformed
Kwa hiyo tunapaswa kusoma maisha ya watu hawa na kuona jinsi walivyobadilishwa kutoka katika hali hii ya watu
from these bombastic people who wanted to condemn, punish, and at the same time to be elevated into positions of authority.
wanaotaka kuhukumu na kuadhibu, na wakati huo huo kutaka kuwekwa kwenye nafasi za juu.
And then we compare John and Judas.
Na kisha tunawalinganisha Yohana na Yuda.
John was a living illustration of sanctification.
Yohana alikuwa kielelezo hai cha utakaso,
From this
kutoka huyu mwana wa ngurumo mpaka kuwa mtu mpole na mnyenyekevu.
son of thunder to this meek and gentle one. And on the other hand, Judas possessed a form of godliness, while his character was more satanic than divine.
Na kwa upande mwingine, Yuda alikuwa na mwonekano wa utauwa, lakini tabia yake ilikuwa ya kishetani kuliko ya kiungu.
He professed to be a disciple of Christ, but in words and works he denied him.
Alidai kuwa mwanafunzi wa Kristo, lakini kwa maneno na matendo alimkana.
Judas had the same opportunities, the same precious opportunities as had John.
Yuda alikuwa na fursa sawa, fursa za thamani kama alizokuwa nazo Yohana.
He listened to the lessons of Christ, and his character might have been transformed by divine grace.
Aliyasikiliza masomo ya Kristo na tabia yake ingeweza kubadilishwa na neema ya Mungu.
But while John was earnestly warring against his own fault, what was he doing?
Lakini wakati Yohana akiendelea kuhisi hatia ya makosa yake, Yohana alikuwa anafanya nini?
He was warring against his own fault
Alikuwa anahofia hatia yake na aliendelea kutafuta kufanana na Kristo.
and seeking to assimilate to Christ. Judas was violating his yielding to temptation and fastening upon himself habits of dishonesty that would transform him into the image of Satan.
Lakini Yuda yeye alikuwa akiendelea kuharibu ufahamu wake, akijiweka majaribuni na kuharakisha tabia ya kukosa uaminifu ambayo ingempelekea katika sura ya Shetani.
We have a choice, one or the other.
Tunao uchaguzi, ama huyu au yule.
So these two disciples represent the Christian world.
Kwa hiyo wanafunzi hawa wanawakilisha ulimwengu wa Kikristo, wote wanaodai kumfuata Kristo.
All profess to be Christ followers. But while one class walk in humility and meekness, learning of Jesus, the other show that they are not doers of the word, but hearers only.
Wakati kundi moja likitembea katika upole na unyenyekevu na kujifunza kwa Yesu, kundi lingine lilionyesha kuwa wao sio watendaji wa neno bali wasikiaji tu.
One class is sanctified through the truth, the other knows nothing of the transforming power of divine grace.
Kundi moja linatakaswa kupitia ukweli, kundi lingine halijui chochote kuhusu nguvu ya neema ya Mungu ibadilishayo.
The former are daily dying to self, they are overcoming sin.
Kundi la kwanza kila siku linaifia nafsi na linashinda dhambi.
The latter are indulging their own lusts and becoming servants of Satan.
Kundi la pili linaendeleza tamaa na kuwa watumishi wa Shetani.
Two classes.
Makundi mawili: kuifia nafsi
Die to self or have Satan swallow you.
au kumezwa na Shetani.
The ministry of John.
Huduma ya Yohana. Kwa njia ya kushikamana na Kristo mwalimu mkuu, Yohana alipata elimu ya juu ambayo mwanadamu anaweza kuipata.
By association with Christ, the great teacher, he obtained the highest education a man can receive.
Na sisi tunaweza kufanya hivyo.
And we can do the same. We have the word, we have the spirit of prophecy.
Tunalo neno, tunayo roho ya unabii.
We need to get back in tune with what God's will is in our lives.
Tunahitaji kurudi na kujifunza yapi ni mapenzi ya Mungu maishani mwetu.
The sublime power of the truths he uttered and the spiritual fervor that characterized his teachings gave him access to all classes.
Nguvu za kweli alizozitamka na bidii za kiroho zilizotawala mafundisho yake, vyote vilipatikana katika makundi yote.
Here was a man who was also a humble fisherman, but God put him in the courts of the highest individuals of the world.
Hapa alikuwepo mwanaume aliyekuwa mvuvi mnyenyekevu, lakini Mungu alimweka katika nafasi ya juu sana miongoni mwa wanadamu.
The wisdom with which he spoke caused his words to drop as the dew, softening and subduing the soul.
Hekima aliyotumia katika kuongea iliyafanya maneno yake kudondoka kama umande uliolainisha na kuishinda nafsi.
He was threatened with imprisonment and death, But he would not be intimidated.
Alitishiwa kwa kifungo na kifo, Lakini hakuweza kutishika.
Set your face lest Do what is right.
Imarisha imani yako, usitetereke. Fanya lililo sahihi, matokeo mwachie Mungu.
Leave the consequences. I have another policy in life.
Nina sera nyingine maishani mwangu isemayo kuwa kama nikiweka mguu mmoja mbele ya mwingine, hatimaye nitafika pale.
If I put one foot in front of the other, eventually I'll get there. And John's favorite theme?
Na kauli mbiu ya Yohana ni hii.
Well, we all know that, was the love of Christ, the infinite love of Christ.
Najua wote tunafahamu kwamba alikuwa na upendo wa Kristo, upendo wa Kristo usio na ukomo.
He believed in God as a child believes in a kind and tender father.
Alimwamini Mungu kama mtoto anavyomwamini baba yake ampendaye.
He understood the character of the work of Jesus. And when he saw his Jewish brethren groping their way without a ray of sun of righteousness to illuminate their path, he then presented the light of the world.
Alielewa tabia ya Kristo, na hata alipowaona ndugu zake Wayahudi wakiwa katika giza bila miale ya jua la haki ya kuangazia njia yao, alimwasilisha Kristo kwao, ambaye ndiye nuru ya ulimwengu.
The faithful apostle saw that their blindness, pride, superstition, ignorance.
Mtume huyu mwaminifu aliona upofu wao, kiburi chao, ushirikina wao na ujinga wa maandiko uliokuwa katika nafsi zao, ambao ulikuwa unatengeneza mnyororo ambao usingekatika.
But John continued to present Christ to them as the only way of salvation.
Lakini Yohana aliendelea kumwasilisha Kristo kwao kama njia pekee ya wokovu.
Don't give up.
Usikate tamaa, endelea kufundisha tu.
Just carry on. Opposition.
Upinzani katikati ya maisha yangu umekuwepo siku zote kutoka kwa wakana Mungu.
In my life, I've worked for years with all these atheists around me. All these people professing evolution.
Watu wote hawa wanaoamini katika uibukaji, wewe endelea kufundisha, endelea.
Just carry on. Just carry on. And they'd come to my office and secretly acknowledge
Na unajua wanakuja ofisini kwangu kisirisiri na wanasema ya kwamba wanakubaliana na mafundisho ya Biblia, ya kwamba uumbaji wa Mungu unaonekana wazi wazi hata katika biolojia ya dunia.
that the Creator's hand was on seen in the biology of the world. Secretly.
Wanakuja kwa siri.
I had lecturers, professors, deans of science come to me secretly.
Nimekwisha kuona wahadhiri, maprofesa na wakuu wa idara ya sayansi wananijia kisirisiri.
Some of them saying, what you're saying is right and I believe it, but I won't support it.
Baadhi yao wanasema kuwa unachofundisha ni sahihi, lakini siwezi kukuunga mkono hadharani.
Fascinating.
Inavutia sana.
He was saddened by poisonous errors.
Alihuzunishwa na sumu ya makosa.
Same must be in our case.
Hilo lipo kwetu pia.
We have poisonous errors in our midst.
Kuna sumu kubwa sana miongoni mwetu.
He was filled with sadness as he perceived poisonous errors creeping into the church.
Alijawa na huzuni alipoona sumu ya makosa ikipenyezwa kuingia kanisani.
We must be the same. We should be sad about it.
Lazima tuwe hivyo, lazima tuhuzunishwe na jambo hili.
Some who accepted Christ claimed that his love released them from obedience to the law of God.
Baadhi waliompokea Kristo walidai kwamba upendo wake uliwapatia ruhusa ya kutokuwa watiifu wa sheria.
New theology.
Hii ni teolojia mpya.
On the other hand, many taught that the letter of the law should be kept.
Kwa upande mwingine, wengine walifundisha kwamba barua ya sheria lazima itunzwe.
What do we have here?
Kwa hiyo tuna nini hapa?
Also, all the Jewish customs and ceremonies, and that this was sufficient for salvation.
Hata zile tamaduni na sikukuu za Kiyahudi kwamba zilikuwa sharti kwa wokovu.
We have the same in the church today.
Tunayo haya kanisani. Tunao wale wanaochukulia kila kitu kuwa kawaida, na tunao wale wanaojiita wakamilifu.
The liberals, and we have the perfectionists. And if you preach truth, and if you preach a straight message, you're automatically put into a drawer.
Na kama ukihubiri ukweli, ukahubiri ujumbe wa moja kwa moja, mara moja unawekwa kwenye kundi la watu wenye msimamo mkali. Lakini haimaanishi kuwa uko kundi hilo, bali wao wanapenda tu kukuchukulia hivyo.
Doesn't mean you fit into that drawer. It's just convenient to put people in a drawer. Or when you line up prophecy and current events, there's another drawer for you called conspiracists.
Na unapohubiri unabii na kuunganisha na matukio ya sasa, kuna kundi lako lingine ambalo linaitwa watu wenye nadharia za uongo.
You in a drawer. That gets rid of you.
Wanakuchukulia hivyo na kukupuzia.
No, no, no.
Hapana, hapana, hapana. Soma maandiko, soma unabii.
Study the scriptures. Study the prophecies.
Kwa hiyo tuna vipengele viwili kanisani,
So we have the two factions in the church. And this was sufficient for salvation if you did everything that was right and if you came to the point of perfection.
ya kwamba haya yalikuwa yanatosha kwa ajili ya wokovu kama ukifanya kila kitu kilicho sahihi, na kama ukija katika hatua ya ukamilifu.
They held that Christ was a good man, like the apostles, denied his divinity.
Walimchukulia Kristo kama mtu mwema aliye kama mitume wengine, lakini waliukataa uungu wake, na wengi wanafanya hivyo pia.
Many do that as well. John saw the dangers to which the church would be exposed should they receive these ideas and met them with promptness and decision.
Yohana aliona hatari ambayo kanisa litakumbana nayo kama litayakubali mawazo haya. Kwa hiyo akakabiliana nayo kwa maamuzi ya haraka, nasi tunapaswa kufanya hivyo.
We must do the same. He wrote to a most honorable helper in the gospel, a lady of good repute and extensive influence.
Alimwandikia msaidizi wa heshima katika Injili, mwanamke mwenye shauku njema na mvuto mkubwa.
Many deceivers are entered into the world who confess not that Jesus Christ is come in the flesh.
Wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri kwamba Yesu Kristo anakuja katika mwili.
There are people in our church today who say that Roman Catholicism doesn't teach that.
Kuna watu wengi leo kanisani wanaosema kwamba Wakatoliki hawafundishi hivyo.
Roman Catholicism teaches that Jesus came in the flesh.
Wanasema kuwa Wakatoliki wanafundisha kuwa Yesu alikuja katika mwili.
They don't teach that.
Hawafundishi hivyo. Hapana, hapana, hapana.
No, no, no. They have him in an exalted form, above mankind.
Wanamchukulia katika hali iliyotukuka zaidi, juu ya hali ya mwanadamu.
He didn't come all the way down.
Hakushuka kote huku, hakuja kote huku, bali alikuwa na mwili wa jinsi hiyo.
He didn't come all the way down. He had almost an esoteric body.
Na kwa sababu hakushuka umbali wote huu, Maria ametukuzwa ili amfikie katika nafasi ya juu hiyo, na hivyo akafanywa kuwa mtakatifu.
And because he didn't come all the way down, Mary had to be exalted to reach him at that higher level And she was made immaculate.
Na kama ni mtakatifu, basi sio kwa sababu ya damu ya kafara, kwa hiyo anaokolewa na matendo yake mwenyewe.
Now, of course, if she is immaculate, then she is immaculate without a blood sacrifice and is therefore saved by her work. And Jesus doesn't come all the way down to meet man where he is.
Na kwamba Kristo hakushuka umbali wote huu ili kumtafuta mwanadamu alipo. Kwa hiyo sasa hapa kuna janga.
And then you have a crisis.
Kwa sababu hiyo ndani ya kanisa Katoliki unahitajika ukuhani na utahitaji mpatanishi ambaye ni mtakatifu
And so in Roman Catholicism, you need a priesthood and you need intercessors in terms of saints and Mariology, etc., in order to bridge the gap.
ili aweze kuunganisha pande mbili.
But the ladder reached all the way down according to the Bible, and we have access to the throne of God in Christ.
Lakini kulingana na Biblia, ngazi ilifika mpaka chini kabisa. Nasi tunayo nafasi ya kukifikia kiti cha enzi cha Mungu kupitia kwa Kristo.
So Catholicism preaches that he didn't come in the flesh.
Kwa hiyo Ukatoliki unafundisha kuwa hakuja katika mwili. Na huu ni udanganyifu wa mpinga Kristo.
And this is a deceiver and an antichrist. Look to yourselves not those things which ye have wrought, that ye receive full reward.
Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Whosoever transgresses and abideth not in the doctrine of Christ has not God.
Kila asiyezingatia wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
If there is some other way in which we can be saved, either through spiritual formation or whatever, contemplative prayer,
Kama kuna namna nyingine ambayo mnaweza kuokolewa, pengine kupitia muundo wa kiroho au namna yoyote ile, katika maombi yanayoitwa ya tafakari, hivyo sivyo Kristo alivyofundisha.
well, that's not what Christ taught. He that abideth in the doctrine of Christ has both the Father and the Son.
Yeye adumuye katika mafundisho hayo ya Kristo, huyo ana Baba na Mwana.
If they come unto you and bring not this doctrine, receive him not into your house, neither give him Godspeed.
Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu ashiriki kazi zake mbovu.
For he that giveth him Godspeed is a partaker of his evil deeds. We have to rebuke evil in the church, from the left and from the right.
Tunapaswa kukemea uovu kanisani, kutoka kulia na kushoto.
John was not to prosecute his work without great hindrances.
Yohana hakuendeleza kazi yake bila kuwepo kwa vikwazo.
Satan was not idle.
Shetani hakumwachia.
Instigated evil men to cut short the useful life of this man of God.
Aliwatumia watu waovu kukatisha maisha ya thamani ya mtu huyu wa Mungu, lakini malaika watakatifu walimlinda dhidi ya mashambulizi hayo.
But holy angels protected him from the assault. John must stand as a faithful witness for Christ.
Yohana lazima asimame kama shahidi mwaminifu wa Kristo.
The church of Peril needed testimony.
Kanisa la siku za mwisho lilihitaji ushuhuda wake.
So we have misrepresentation, falsehood, the emissaries of Satan that sought to stir up opposition against John and against the doctrine of Christ.
Kwa hiyo tuna watu wanaopotosha na wanaodanganya, wajumbe wa shetani waliokuwa wamejipanga kuleta upinzani dhidi ya Yohana na dhidi ya fundisho la Kristo. Na ndivyo inavyotokea leo.
Same will happen today. John met these errors unflinchingly.
Yohana alikabiliana na makosa hayo kwa ujasiri.
Same must happen today.
Ndivyo inavyopaswa kutokea leo.
There are at the present day evils similar to those that threatened the prosperity of the early church, and the teachings of the apostle upon these points carefully.
Leo kuna uovu unaofanana na ule uliotishia maendeleo ya kanisa la awali, na mafundisho ya mitume juu ya kweli hizi, na uovu huo unapaswa kuchukuliwa kwa tahadhari kubwa sana.
You must have charity, you must have love.
Lazima uwe na upendo.
Is the cry to be heard everywhere, especially from those who profess sanctification.
Lazima upendo uwepo. Ni kilio kinachopaswa kusikika kila mahali, hasa kwa hawa wanaodai kuwa na utakaso.
Charity is too poor to cover an unconfessed sin.
Lakini upendo ni msafi kiasi cha kutofunika dhambi isiyoungamwa.
John's teachings are important for those who are living under the perils of the last days.
Mafundisho ya Yohana ni ya muhimu sana kwa hao wanaoishi katika nyakati hizi za mwisho na za hatari.
He had been intimately associated with Christ.
Aliungana sana na Kristo.
So we are moving towards a needs-based theology.
Kwa hiyo, je, tunazo hizi teolojia kanisani za Rick Warren?
Do we have it in the church? Yes, it's Rick Warren theology.
Ndiyo, ziko mahali kote.
It's all over the place.
Lakini haimaanishi kwamba tusijihusishe na mahitaji ya watu, kwa sababu huo ndio Ukristo hasa.
Not that we shouldn't supply the needs and the wants of people. That's Christianity. But it's not a means to salvation.
Lakini hiyo haimaanishi kuwa ni wokovu.
That's salvation by works.
Hakuna wokovu kwa matendo.
There can be no compromise with sin.
Hakuna maridhiano na dhambi.
John enjoyed the blessing of true sanctification.
Yohana alifurahia baraka za utakaso wa kweli.
Mark the Apostle does not claim to be sinless.
Lakini zingatia, Mtume Yohana hakudai kutokuwa na dhambi.
Notice carefully.
Zingatia hili kwa makini.
He is seeking perfection by walking in the light of God's presence.
Anatafuta ukamilifu kwa kutembea katika nuru ya uwepo wa Mungu.
He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him.
Yeye asemaye nimemjua, wakati azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
So he doesn't say he's perfect,
Kwa hiyo hasemi kwamba ni mkamilifu, lakini hakani utiifu.
but he doesn't deny obedience. And today, if you claim perfection only in Christ, then automatically you put in a drawer of moral obedience.
Na leo ukidai kuwa mkamilifu pekee katika Kristo, basi moja kwa moja umetupilia mbali utiifu wa sheria.
If you claim obedience to Christ, automatically they put you into the drawer of legalism.
Na kama unadai utii wa sheria ndani ya Kristo, moja kwa moja wanakuweka kwenye uhafidhina, jambo ambalo sio kweli.
There's something wrong. Surely there must be a marriage between the concepts.
Lazima iwepo ndoa kati ya mambo haya mawili.
While we are to love the souls for whom Christ died and labor for their salvation, we must not make a compromise with sin.
Wakati tunapaswa kuwapenda ambao Kristo aliwafia na kuhangaikia wokovu wao, hatupaswi kuridhiana na dhambi.
We must call sin by its right name.
Lazima dhambi iitwe kwa jina lake.
There are people in the church who say we cannot keep the commandments.
Kuna watu kanisani wanasema hatuwezi kuzishika amri za Mungu.
And then there are all kinds of theories which we develop to be on the other side as to why we can keep the commandments.
Na kisha kuna hoja nyingi tunazoanzisha kwa upande mwingine kwa nini tunaweza kuzishika amri za Mungu.
John's humility
Unyenyekevu wa Yohana.
to the beloved disciple was granted such exalted privileges as rarely be vouchsafed by to mortals.
Mwanafunzi huyu mpendwa alipewa upendeleo wa juu sana ambao ni adimu kutolewa kwa mwanadamu.
It's so closely had he become assimilated to the character of Christ that pride found no place in his heart.
Alizidi kufanana na tabia ya Kristo mpaka kiburi kikakosa sehemu katika moyo wake.
His humility did not consist in a mere profession.
Unyenyekevu wake haukuwa wa kujisifu, bali ilikuwa neema iliyomfunika kama vazi la asili.
It was grace clothed him as a garment. He ever sought to conceal his own righteous acts.
Hakujifikiria yeye mwenyewe tena.
Oof, these are big points.
Hili ni jambo kubwa sana.
To avoid everything that would seem to attract attention to himself.
Kuficha vitendo vinavyoashiria haki na kuzuia kila kitu ambacho kingevuta umakini kwake mwenyewe.
In his gospel, John mentions the disciple whom Jesus loved.
Katika Injili yake Yohana anamtaja mwanafunzi aliyependwa na Yesu, lakini anaficha uhalisia kwamba yule aliyeheshimiwa alikuwa yeye mwenyewe.
Feels the fact that the one those Paul did the same thing. He says, I knew a man.
Paulo alifanya hivyo hivyo pia. Alisema kuna mtu namjua alipopokea maono, lakini alikuwa mwenyewe na hakutaka kujionesha.
Talks about how he received a vision, but he doesn't was himself. He had a high sense of the love that should exist amongst natural brothers and Christian brethren.
Alikuwa ameona upendo wa juu ambao ungekuwepo miongoni mwa ndugu zake na ndugu wa Kikristo pia.
So those are the points of sanctification.
Kwa hiyo hizi ni nyanja za muhimu sana za utakaso.
And make no mistake, if you believe in sanctification by Christ and Christ alone, it does not preclude obedience or disobedience.
Na usifanye kosa hili. Hata kama unaamini katika utakaso kupitia Kristo pekee, hiyo haiondoi utii wa sheria. Hakuna utakaso bila utii.
No sanctification without obedience. I have met many claim to live without sin.
Nimekutana na watu wengi wanaodai kuishi bila dhambi. Nimekutana nao pia.
We've had them all over the church, and many set themselves up as perfecters of the saints.
Tunao maeneo mengi kanisani. Na wengi wao hujiweka kama wakamilifu na watakatifu.
And that's their evangelism.
Na hata kwenye uinjilisti wanasema kwamba hii ndiyo kazi ambayo wameitwa kuifanya,
They even say that this is the task that we're called for, to sanctify the saints and tell them what they be sanctified.
kuwatakasa wengine na kuwaelekeza cha kufanya ili nao watakaswe.
But when tested by God's word, these persons were found to be open transgressors.
Lakini wanapojaribiwa na neno la Mungu, watu hawa wanaonekana kuwa waasi wa waziwazi wa sheria yake takatifu.
The clearest evidence is the force of the fourth commandment failed to arouse their conscience.
Ushahidi wa wazi wa uendelevu na nguvu iliyoshikilia amri ya 4 vilishindwa kuamsha ufahamu wao.
Issues. Now, I'm on very dangerous ground here, and I want to be very careful because I want to do justice to both sides.
Kisha akaongelea kuhusu masuala hayo pia. Sasa niko kwenye uwanja wa hatari sana hapa, lazima niwe mwangalifu, kwa sababu nataka kufanya haki kwa pande zote mbili.
There's something which I call
Kuna kitu ambacho nakiita ukweli wa pande mbili, na ukweli huu unaweza tu kupatana kupitia kwa Kristo.
the dichotomy of truth. And dichotomy is something that can only be reconciled in Christ. For example, Matthew 5:48.
Kwa mfano, Mathayo 5 aya ya 48.
Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect.
Nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
There's the one side of truth.
Huu ni upande mmoja wa ukweli.
And then 1 John 1:8 10.
Kisha Yohana wa kwanza 1 aya ya 8 mpaka ya 10.
If we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
We confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
If we say we have not sinned, we make him a liar,
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yetu.
and his word is not in us. There's the other side of the story.
Kuna upande huo mwingine pia wa jambo hili.
So be ye perfect as your Father in heaven is perfect.
Kwa hiyo kuwa mkamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
If you say you are without sin, you're a liar.
Na kama mkisema hamna dhambi ni waongo, wala kweli haimo ndani yenu.
The truth is not in it. Those two are diametrically opposed to each other.
Aya hizi mbili zinapingana moja kwa nyingine.
The only way in which they can be reconciled is in Christ.
Namna pekee ambayo zinaweza kuunganishwa ni kupitia kwa Kristo.
Because only in Christ are we perfect as our Father is perfect.
Kwa sababu ndani ya Kristo pekee tunaweza kuwa wakamilifu kama Baba yetu alivyo mkamilifu.
Now people will say, are you saying we can't be obedient to commandments and we have sinned?
Na sasa watu wanasema, je, una maana kwamba hatuwezi kuwa watiifu kwa amri za Mungu tena?
That's not what I'm saying.
Hapana, sivyo ninavyosema.
John said, if you love me, keep my commandments.
Yohana anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, na amri zangu sio nzito.
And my commandments are not burdensome.
Kwa hiyo inawezekana kuwa watiifu, lakini tunalielewaje hili?
So it must be possible to be obedient. But how do we understand this issue?
Kwa sababu swala hili ni moja ya mambo ambayo yameligawa sana kanisa,
Because this issue is one of the most divisive issues in the church. And it needs to be addressed at some stage.
na kwa namna fulani linapaswa kuelezwa vizuri.
We read in the spirit of prophecy, be careful, exceeding
Tunasoma katika roho ya unabii kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu sana kwa namna ambavyo unajifunza kuhusu asili ya ubinadamu ya Kristo.
as to how you dwell upon the Do not set him before the people as a man with propensity
Usije ukamtambulisha Kristo mbele ya watu kama mwanadamu mwenye mwelekeo wa dhambi.
of sin. He is the second Adam.
Yeye ni Adamu wa pili.
The first Adam was created a pure sinless being without a taint of sin upon him.
Adamu wa kwanza aliumbwa bila dhambi, bila mwelekeo wa dhambi juu yake.
He was in the image of God. He could fall, and he did fall.
Alikuwa na sura ya Mungu, angeweza kuanguka na alianguka.
And because of his sin, the posterity was born with inherited propensities to disobedience.
Na kwa sababu ya dhambi yake, kizazi kilichofuata kilizaliwa na mwelekeo wa dhambi, mwelekeo wa kutotii.
Get this clear in my mind.
Hebu tuliweke vizuri akilini mwetu hili.
I am not going to give a lecture.
Mimi sitatoa somo kuhusu asili ya Kristo.
Let others do it if they wish, but I'm not going to do it.
Wengine watafanya hivyo kama watapenda, lakini mimi sitafundisha somo hilo.
Spirit of prophecy tells me, stay off that ground.
Roho ya unabii inaniambia kuwa kaa mbali na uwanja huo.
Nobody, nobody can fully comprehend the nature of the Godhead, the nature of the incarnation, and even less make our understanding the norm and the standard for everyone else to come up.
Hakuna hata mmoja anayeweza kuelewa vizuri asili ya uungu, asili ya kufanyika mwili, na licha ya hayo asiwepo ambaye atalifanya hilo kuwa kanuni na kiwango cha uelewa kwa kila mmoja kutoka kwake.
And it's divisive in the church,
Na hili limeligawa sana kanisa,
because those who see it one way sit on one side of the fence, and those who see it the other way sit on the other side of the fence.
kwa sababu wale wanaolitazama kwa upande mmoja wamekaa upande wao, na wale wanaolitazama kwa upande mwingine nao pia wamekaa sehemu yao.
Then one evangelist stands up and says, I take this side.
Kisha mwinjilisti mmoja anasimama na kusema, mimi niko upande huu, na anakuwa amevuruga karibu nusu ya kanisa zima.
And he has disenfranchised the entire other half of the church. And then another one stands up and says, I take this side, and then forever
Kisha mwingine anasimama na kusema, mimi niko upande huu. Kisha pande hizi mbili wanakuwa na uadui wa milele.
they. I will not give my position.
Kwa hiyo sitatoa msimamo wangu.
Do I have a position?
Lakini ninamaanisha kwamba sina msimamo?
I have a position.
Hapana, msimamo ninao.
Do I feel it necessary to make it public?
Je, najisikia kuwa ni lazima kuweka hadharani? Hapana, hakuna haja.
I don't. Because I feel that the righteousness of Christ is sufficient to cover sin.
Kwa sababu najisikia kwamba haki ya Kristo inatosha kufunika dhambi.
But to explain exactly how that righteousness is working within the Godhead and how it transforms, how it functions on my behalf, is something which my pea brain is not able to comprehend.
Lakini kuelezea kwa ukamilifu jinsi haki inavyofanya kazi katika uungu na jinsi inavyobadilisha maisha yangu na inavyofanya kazi kwa niaba yangu ni kitu ambacho akili yangu haiwezi kuelewa.
Be careful, exceedingly careful, how you dwell upon the human nature of Christ.
Kwa hiyo kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu sana namna unavyofikiri juu ya asili ya Kristo kama mwanadamu.
Do not set him before the people as a man with a propensity to sin.
Usimtambulishe mbele ya watu kama mwanadamu mwenye mwelekeo wa kutenda dhambi.
He had no propensity to sin.
Yeye hakuwa na mwelekeo wa kutenda dhambi,
But I have a propensity to sin.
lakini mimi nina mwelekeo wa kutenda dhambi.
Because of sin, posterity, Adam's posterity, was born with inherent propensity of disobedience.
Na kwa sababu ya dhambi, vizazi vyote kutoka kwa Adamu vilirithi mwelekeo wa kutokuwa watiifu wa kanuni za Mungu.
So without Christ,
Kwa hiyo bila Kristo siwezi kufanya chochote.
I can do nothing.
Siwezi kufanya kitu chochote.
I can do nothing. Let's continue.
Hebu tuendelee.
Avoid every question in relation to the humanity of Christ which is liable to be misunderstood.
Epuka swali lolote linalohusu binadamu wa Kristo ambalo linaelekea kutokueleweka.
If I take a particular position and say this is how it is and so be it, and everybody must believe my position,
Kama nikichukua msimamo wangu na kusema kuwa hivi ndivyo ilivyo na kila mmoja lazima uamini msimamo wangu, naweza kuwa ninakaribia kwenye ukingo wangu wa makisio.
just possibly bordering on the edge of presumption. Because who can understand the Godhead?
Kwa sababu nani awezaye kuuelewa uungu katika ukamilifu wake?
And who is there that is not going to misunderstand, misconstrue, misapply what I will say?
Na nani ambaye hatakutana na uelewa usio sahihi na kuutumia pia isivyo sahihi? Nitasema nini?
Truth lies close to the track of presumption.
Ukweli uko jirani sana na fikra za makisio.
These are good words.
Haya ni maneno mazuri sana.
In treating upon the humanity of Christ, you need to guard strenuously every assertion, lest your words be taken to mean more than they imply.
Katika kujifunza ubinadamu wa Kristo, unahitaji kupata maelezo ya Mungu ili maneno yako yasije kuwa tofauti na makusudi yake. Na hivyo unakuwa umehafifisha au kupoteza uelewa sahihi wa ubinadamu wake ambao uliungana na uungu.
Thus you lose or lose the clear perception of humanity combined with divinity. I have decided in my own thinking and in my own life, there's only one verse that satisfies
Nimeamua kwa fikira zangu mwenyewe na katika maisha yangu mwenyewe ya kwamba kuna aya moja tu inayotosheleza swali hili, nayo ni hii:
this question, and that is,
mimi nipungue, yeye azidi.
I must decrease, he must increase. That's the only verse that makes any sense in terms of this relationship.
Hiyo ndiyo aya pekee ambayo inaleta mantiki katika uhusiano huu.
And if in any way
Na kama kwa vyovyote vile ninaasi kanuni za aya hiyo,
I transgress the principles of that verse, I could possibly end up on the path of presumption.
naweza kuishia katika njia ya makisio, kwa sababu ukweli uko jirani sana na makisio.
Truth lies close to the track of presumption. The incarnation of Christ has ever been and will ever remain a
Kristo kufanyika mwili. Hili limeendelea kuwa fumbo na litabaki kuwa hivyo.
mystery. That which is revealed is for us and for our children, but let every human being be warned from the ground of making Christ altogether human, such as one as our Ourselves, for it cannot be.
Yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu, lakini hebu kila mtu atahadharishe katika uwezekano wa kumfanya Kristo awe kama sisi wanadamu, kwa sababu haiwezi kuwa hivyo.
The exact time when humanity blended with divinity is not necessary for us to know.
Wakati kamili ambapo binadamu uliungana na uungu sio wa lazima kwetu kufahamu.
We are to keep our feet on the rock, Christ Jesus, as God revealed in humanity.
Tunapaswa kuweka miguu yetu mwambani kwa Kristo Yesu kama Mungu aliyefunuliwa katika ubinadamu.
So I'm not taking either of the two sides of the great divide in our church,
Kwa hiyo sisimami katika upande wowote kati ya hizo mbili ambazo zimeligawa kanisa letu, lakini nawaambia lililo katika akili zangu na aya ya kiongozi ni hii: napaswa kupungua, yeye azidi.
but I'm telling you that in my mind, the guide verse is, I must he must Unity is the strength of the church.
Umoja ndiyo uimara wa kanisa.
If we not make these particular points of doctrine
Kama tusingelifanya hili kuwa fundisho kubwa na kila mmoja hata kuchukua msimamo wake katika fundisho hili la Kristo kufanyika mwili, tungekuwa na migogoro kidogo sana katika kanisa letu.
so paramount, everyone must come up to vie for his or her particular view of the incarnation, or else we are lost forever. We would have less strife in the church. He desires to see a lack of harmony among He desires to see a lack of harmony among the members of the Church of God.
Shetani anatamani kuona ukosefu wa umoja miongoni mwa washiriki wa kanisa la Mungu.
That's what Satan wants to do.
Hivyo ndivyo ambavyo anataka kufanya.
Satan knows this.
Shetani anajua kuwa umakini mkubwa unapaswa kuwekwa kwenye suala la umoja.
Greater attention should be given to the subject of unity. So this is a strong appeal of mine.
Kwa hiyo huu ni wito wangu kwenu.
Let us not make points of doctrine which are so complex that no finite man can really comprehend, make them so definitive that we destroy the unity in the church.
Hebu hili fundisho la Kristo kufanyika mwili ambalo akili yenye ukomo haiwezi kulielewa vizuri, tusilifanye kuwa chanzo cha kuharibu umoja wetu kanisani.
God has been teaching me that we are not to dwell upon the differences which weaken the church.
Mungu amekuwa akinifundisha kuwa hatupaswi kukalia katika tofauti zetu ambazo zinalidhoofisha kanisa.
We must get away from that.
Tunapaswa kujitenga nayo.
We need to stay with what is revealed to man.
Tunapaswa kubaki na yale yaliyofunuliwa kwa mwanadamu.
Intricacies and the details of the incarnation have not revealed to us, no matter what our perception and understanding of the issue is.
Mafundisho tata na yale ya Kristo kufanyika mwili hayajafunuliwa kwa kina kwetu. Licha ya mitazamo na uelewa wetu katika suala hili, lakini jambo moja ambalo limefunuliwa ni hili: pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya lolote.
But one thing has been revealed: without him we can do nothing. And one thing has been revealed: without sanctification you will not see God.
Na jambo lingine ambalo limefunuliwa ni hili: pasipo utakaso hatuwezi kumwona Mungu.
So this is not an issue of one side saying you cannot keep the commandments and the other saying yes, you can keep the commandments, and a package deal whereby you must understand in the fullness the incarnation in order to get one or the other side.
Kwa hiyo hili sio suala la upande mmoja kusema kwamba hatuwezi kuzishika amri za Mungu na kundi lingine likisema kuwa ndio unaweza kuzishika amri hizo na furushi la mambo hayo ambayo unapaswa kuyaelewa kwa ukamilifu ili kuweza kuwa na upande mmoja kati ya hizo mbili. Mimi sifikiri kuwa tumeitwa kwa ajili hiyo.
I don't think this calls for this. It described the remedy for strife, keeping the Sabbath holy, in other words, keeping the law of God.
Anaelezea tiba ya migongano kwa kuitunza sabato yake takatifu, kwa maneno mengine kuitunza sheria ya Mungu.
This is what we have to do. This is what John taught.
Hilo ndilo tunalopaswa kufanya.
Why is it that so many claim to be holy and sinless?
Hilo ndilo Yohana alifundisha. Kwa nini leo wengi wanadai kuwa watakatifu wasio na dhambi?
It is because they are so far from Christ.
Ni kwa sababu wako mbali sana na Kristo.
This is a serious statement.
Hii ni kauli nzito sana.
Those that get a sight of the loveliness and exalted character of Jesus Christ, who was holy and lifted up in his train filled the temple, will never say it.
Wale ambao wanahisi upweke na kuitukuza tabia ya Kristo aliye mtakatifu na kumwinua juu na mafunzo yake kulijaza hekalu hawawezi kusema hivyo.
Yet we have so many who say if we do not reach this position, Christ cannot come.
Na bado tunao wengi wasemao kuwa tusipofanya hili na kufikia hatua hii, Kristo hawezi kuja.
Christ cannot come.
Kristo hawezi kuja.
Are we in a generation exalted above every other previous generation?
Je, tuko katika kizazi kinachojiinua juu ya vizazi vingine? Je, tunasimama juu ya mavumbi na kufanikisha ambayo hakuna waliowahi kuyafanikisha hapo kabla?
Are we to stand on the ashes and achieve what no one has ever achieved to this point? I want to say, whomsoever the glory of God has been revealed, you will never have the least inclination to say, I am holy, I am sanctified.
Nataka kuambia kwamba yeyote ambaye utukufu wa Mungu umefunuliwa kwake hataweza kuwa na mwelekeo wa kusema kuwa mimi ni mtakatifu, ya kwamba mimi nimetakaswa.
Let God write it in his books if he will, but you remember, it's not our duty.
Tumwache Mungu aandike vitabuni kama anataka, lakini ninyi msije kulizungumzia. Hilo sio jukumu letu.
It's not our duty in the church to set ourselves up as the sanctifier of the saints.
Hilo sio jukumu letu kanisani kujiweka katika nafasi ya utakatifu. Hilo sio jukumu letu.
It's our duty to preach the truth.
Ni wajibu wetu kuhubiri ukweli.
It's our duty to reprove wrong and falsehood in the church.
Ni wajibu wetu kukemea matendo mabaya na uongo ndani ya kanisa.
It's our duty to preach the three angels.
Ni wajibu wetu kuhubiri jumbe za malaika watatu.
It's our duty to point to the rock of our salvation.
Ni wajibu wetu kumtazama mwamba wa wokovu wetu.
He conquered Satan in the long fast of the wilderness, and when he came to him as an angel of light, offering the dominion of the world in exchange for his worship, he made sacrifices that will never be required of man.
Alimshinda shetani katika mfungo mrefu jangwani, na alipomjia kama malaika wa nuru akiahidi kumpatia umiliki wa ulimwengu huu kwa kumfanyia ibada, alifanya kafara ambayo haitahitajika kwa mwanadamu.
The next statement
Na kauli inayofuata hapa huenda itawafukuza wengi kanisani.
will probably freak a lot of people out in our church. But I didn't write it.
Lakini sikuiandika mimi, hiyo inatoka katika roho ya unabii.
As man can never attain to his exalted
Mwanadamu hawezi kuifikia tabia ya Kristo.
Does that mean that I must give up striving to do what is right?
Je, hii inamaanisha kuwa anapaswa kukata tamaa kufanya lililo jema?
No.
Hapana.
It just means that God is so exalted, so far above me, that the only thing I can do is say, so help me.
Hiyo inamaanisha kuwa Mungu ameinuka sana na yuko mbali mno kuliko mimi. Kwa hiyo ninachoweza kufanya ni kusema, Mungu wangu nisaidie.
That's what it means.
Hivyo ndivyo inavyomaanisha.
We cannot say I am sinless till this vile body is changed and fashioned like unto his glorious body.
Hatuwezi kusema kuwa mimi sina dhambi mpaka miili hii ya dhambi itakapobadilishwa kuwa katika mwili wa utukufu wake.
Three selected messages.
Jumbe zilizoteuliwa, gombo la tatu.
Let God write it in his book.
Mwache Mungu aandike kitabuni mwake.
If God covers me with his righteousness, and I cling to the righteousness of Christ, and I say, I will not let you go lest you bless me,
Kama Mungu ananifunika na haki yake, nami naishikilia haki ya Kristo na kusema sitakuacha uende usiponibariki, basi mwache yeye aandike.
then let him write it. But if I look at myself in the mirror, all I see is this miserable person.
Lakini kama nikijiangalia katika kioo najiona mtu mwenye hatia na dhambi nyingi.
All right.
Vema, je, hili linamaanisha ya kuwa hatupaswi kupambana kwa ajili ya ukamilifu?
Does this mean we do not have to strive for perfection then? Because we cannot reach his exalted character?
Kwa sababu hatuwezi kuifikia tabia yake iliyotukuka?
He obeyed every jot and tittle of the law to testify before unfallen world, before holy angels, before the fallen world, that those who believe in him, who accept of him as their sin offering, who rely upon him as their personal Savior, will be advantaged by his righteousness
Alitii kila yodi na nukta ya sheria ili kushuhudia mbele ya malimwengu ambayo hayakuanguka, mbele ya malaika watakatifu, mbele ya ulimwengu ulioanguka, kwamba hao wanaomwamini, wanaomkubali kama kafara ya dhambi, wanaomtegemea kama mwokozi wao binafsi, watapata faida ya haki yake na kuwa washiriki wa tabia yake ya kiungu.
and become partakers of his divine nature. He testifies that through his imputed righteousness, the believing soul shall obey the commandments of God.
Alishuhudia kuwa kupitia haki yake iliyotolewa, wanaomwamini watazitii amri za Mungu.
So we can obey the commandments.
Kwa hiyo tunaweza kuzitii amri za Mungu, lakini ni kwa jinsi gani?
But how? In Christ.
Ni katika Kristo.
However, when we read this, we should not forget
Hata hivyo, tunaposoma hilo hatupaswi kusahau kwamba kuitambua haki ya Kristo hakutufanyi sisi kufikia kimo cha Kristo.
that the appropriating the righteousness of Christ does not bring us up to the level of Christ. Shall I read that again?
Hebu nirudie tena hili. Kuitambua haki ya Kristo hakutufanyi sisi kufikia kimo cha Kristo, kuwa sawa na Kristo.
Appropriating the righteousness of Christ, that means claiming it for myself, does not bring me up to the level of Christ.
Hiyo hainifanyi mimi niwe sawa na Kristo, haiwezekani.
Cannot. The one who gives the blessing, says the Old Testament, is greater than the one who receives the blessing.
Yeye anayetoa baraka ni mkuu kuliko yeye anayepokea, wala hakumshushi pia Kristo katika kimo chetu sisi.
Nor does it bring Christ down to our level.
Unaona, katika kizazi kipya hiki kuna hali ya kujiinua kuwa katika kimo cha Mungu.
See, the New Age movement exalts itself to the level of God. Perfectionism has the danger of doing the opposite, of bringing Christ down
Kujiona mkamilifu kuna hatari ya kufanya kinyume na kumleta Kristo chini mpaka niwe sawa na yeye.
till I'm equal with him.
Kwa hiyo yote haya ni hatari sana, ni pande mbili za sarafu moja.
Both of them are dangerous. They're two opposite sides of the same coin. All who would possess a perfect Christian character must wear the robes of Christ.
Wote wenye tabia ya Kikristo wanapaswa kuvaa nira ya Kristo.
If they would sit together in the heavenly places in Christ Jesus, they must learn of him while on this earth.
Kama wanataka kukaa naye mbinguni, wanapaswa kujifunza habari zake wakiwa bado hapa duniani.
Christ says, strive to enter in at the strait gate.
Kristo anasema, jitahidini kuingia kupitia mlango mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
For many, I say unto you, will seek to enter and shall not be able. Wide is the gate.
Na tunakijua vizuri kisa hiki.
We know that story. Just because
Licha ya kuwa tunamhubiri Kristo na tunaihubiri haki yake, hiyo haiondoi utiifu wa sheria yake.
we preach Christ and his righteousness precludes obedience. Through his Son, God has revealed the excellence which man is capable of obtaining.
Kupitia mwanaye Mungu alifunua ubora wake ambao mwanadamu anaweza kuupata, na huu ni utakaso.
Sanctification. What an honor he confers upon us in urging us to be holy in our sphere,
Ni heshima kiasi gani anayotupatia kwa kutueleza kuwa watakatifu katika nyanja yetu, kama na Baba alivyo mtakatifu katika nyanja yake.
as the Father is holy in his sphere. And this is
Na hili huenda ndilo jambo muhimu zaidi katika mjadala huu ambalo nimewahi kulisoma katika roho ya unabii.
probably the most important thing in terms of this debate that I've ever read in the spirit of prophecy.
Nyanja yetu
Our sphere and his sphere.
na nyanja yake.
We should strive to be perfect in our sphere as he was perfect in
Tunapaswa kujitahidi kuwa wakamilifu katika mawanda yetu, nyanja yetu, kama alivyo mkamilifu katika mawanda yake, nyanja yake.
his sphere. No longer are the members of the church to remain unconcerned in regard to the formation of right characters, placing themselves under the mold and influence of the Holy Spirit.
Washiriki wa kanisa hawapaswi kubaki tena bila kujihusisha katika uundwaji wa tabia sahihi, kujiweka katika mvuto wa Roho Mtakatifu ili kuirekebisha tabia yao.
They are to form character Characters that are a reflection of the divine character.
Wanapaswa kuunda tabia ambazo zinaakisi tabia ya Mungu.
I cannot make myself like God,
Siwezi kujifanya mwenyewe kuwa kama Mungu. Na siku zote ninapaswa kuikubali haki ya Kristo, na ndani ya uwezo huo napaswa kujitahidi kufanya lililo jema ndani ya uwezo wangu.
and I will always have to appropriate the righteousness of Christ. And in my sphere, I have to strive to do what is right. And if there's something wrong in my life, I have to put it away.
Na kama kuna kitu hakiko sawa maishani mwangu, napaswa kukitupilia mbali.
I have to ask God by His indwelling Spirit to cleanse the soul temple.
Napaswa kumuuliza Mungu kwa Roho wake akaaye ndani yangu kusafisha hekalu lake.
If I have bad thoughts going through my mind, running in a channel, I have to ask God to help me train my mind think that.
Na kama nina mawazo mabaya ambayo yanazunguka akilini mwangu, ninapaswa kumuomba Mungu anisaidie kufunza akili yangu kutofikiria hayo tena, naye anaweza kulisafisha hekalu lake.
He can cleanse the soul temple. So is it our duty to evangelize church members with regard to the perfection they need to reach in order to satisfy the standard?
Kwa hiyo, je, ni wajibu wetu kuwafundisha washiriki wa kanisa kuhusiana na ukamilifu kwamba wanapaswa kuufikia ili kukidhi kiwango au zaidi ili kufikia kiwango ili Kristo aweze kuja?
Or even more, in order to reach a standard that Christ can eventually come?
Je, ni wajibu wetu kuwafundisha washiriki wa kanisa kuhusu hilo?
Is it our duty to evangelize the church members? That oil is the righteousness of Christ.
Mafuta yale ni haki ya Kristo, yanawakilisha tabia.
It represents character. Character is not transferable.
Tabia haihamishiki.
No man can secure it for another.
Hakuna mtu anayeweza kumpatia mwingine.
Each must obtain for himself a character purified from every stain of sin.
Kila mmoja lazima awe nayo ya kwake mwenyewe, tabia iliyosafishwa kutoka katika uchafu wote wa dhambi.
This is a very personal work.
Hii ni kazi ya mtu binafsi.
Now, don't misunderstand me.
Sasa msinielewe vibaya.
There's nothing wrong going to a brother or a sister
Hakuna ubaya wowote kwenda kwa ndugu zako, kaka na dada, na kuwasaidia katika mchakato huu.
and helping them in the process.
Biblia inasema kwamba ungameni makosa yenu ninyi kwa ninyi, ombeaneni mmoja kwa mwingine na kusaidiana.
The Bible says, confess your faults one to another. Pray for one another. Help each other.
Mnyenyue ndugu yako.
Lift up a brother.
Kama kuna mtu anayepambana na jambo fulani, mpatie neno la faraja, msaidie.
If someone is struggling with something, give him a kind word. Help him.
Kama kuna mtu anahangaika kuacha chakula fulani, usimkatishe tamaa, mnyenyue, msaidie.
If someone is struggling with diet or whatever, don't shove it down his throat. Lift him up. Help him. And now listen to this quote.
Sasa sikiliza hii nukuu kutoka Jumbe Zilizoteuliwa, gombo la kwanza, ukurasa wa 177.
It comes from First Selected Messages, page 177. It is not essential for you to know and tell others all the whys and wherefores what constitutes the new heart, or as to the position they can and must reach so as never to sin.
Sio lazima kwenu kujua na kuwaeleza wengine sababu zote na vitu vyote vinavyohusiana na moyo mpya au kiwango ambacho wanapaswa kukifikia ili wasitende dhambi tena.
You have no such work to do.
Hiyo sio kazi yenu. Wow. Wow.
Wow. So I'm not a perfecter of standards.
Kwa hiyo hapa sio kujipatia ukamilifu.
Preach the truth, do what is right, set an example, pray for the brother, help the sister, lift each other up in prayer, let the law of kindness be upon your lips.
Wewe ihubiri kweli, fanya yaliyo sahihi, onesha mfano, muombee ndugu yako, msaidie nduguyo, nyanyuaneni katika maombi, na maneno ya upole yawe katika vinywa vyenu. Lakini hatuna kazi ya kujiweka kuwa wakamilifu.
But we have no work to do in terms of being perfecters of the law. It's not our job.
Hiyo sio kazi yetu. Sasa kazi yetu ni ipi?
Then what is our job? What is then our duty as Seventh-day Adventists?
Jukumu letu wa Adventista wa Sabato ni lipi?
The Christian mission in the world is to reveal the character of Christ, to represent the Lord to the fallen children.
Utume wa Kikristo duniani ni kuifunua tabia ya Kristo, kumwasilisha Bwana kwa wana wa watu walioanguka.
Live that life.
Ishi maisha hayo.
Be an example.
Kuwa mfano.
Don't make it a doctrinal issue.
Usilifanye hili suala kuwa la kimafundisho.
Live the life.
Lioneshe kwa vitendo.
Be an example.
Kuwa mfano.
Our work is to benefit our fellow men.
Kazi yetu ni kuwafaidisha ndugu zetu.
We are not to travel over the track of opponents to the truth, but to sound the message of the third angel.
Hatupaswi kusafiria katika njia ya wapinzani wa ukweli, bali kuueleza ujumbe wa malaika watatu.
The third angel's message is righteousness by faith in verity.
Na ujumbe wa malaika watatu ni haki kwa imani katika ukamilifu wake.
That's the third angel's message.
Huo ndio ujumbe wa malaika watatu.
You can only keep the commandments of God in wrapped
Unaweza kuzitunza amri za Mungu ukiwa ndani ya haki ya Kristo.
in the righteousness of Christ, who is flying in the midst of heaven, proclaiming the note of warning, the commandments of God, and the testimony of Jesus Christ.
Malaika anayeruka katikati ya mbingu akitangaza ujumbe wa onyo, amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Obedience is a gift,
Utii ni karama, mtu yeyote asije akajisifu.
lest we should boast. In a special sense, Seventh-day Adventists have been set in the world as watchmen and light bearers.
Kwa namna ya pekee Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wabeba nuru.
To them has been entrusted the last warning for a perishing world.
Kwao limekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaopotea.
On them is shining wonderful light from the Word of God.
Juu yao inang'aa nuru ya ajabu kutoka katika neno la Mungu.
They have been given a work of the most solemn import.
Wamepewa kazi muhimu na nzito sana, utangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu.
Proclamation of the first, second, and third angels' messages. Now note carefully.
Zingatia hili.
There is no other work of so great importance.
Hakuna kazi nyingine yoyote yenye umuhimu mkubwa kama hiyo.
They are to Nothing else to absorb their attention.
Hawapaswi kuruhusu jambo lingine lolote kuingilia kati na kuwatenga na jukumu hili.
That's our job.
Hiyo ndiyo kazi yetu.
That's our job.
Hiyo ndiyo kazi yetu.
We have our marching orders.
Tunayo maelekezo ya kufanya.
We don't need so much strife in the church tearing us apart on all kinds of precise understanding of particular lessons of doctrine on issues where Scripture is not conclusive.
Hatuhitaji migongano kanisani na kuanza kutugawa. Wala hatuhitaji uelewa kamili wa kila kipengele cha fundisho katika masuala ambayo maandiko hayajaonesha hitimisho la jumla.
Now I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that ye all speak the same thing.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja.
We can agree on the righteousness,
Tunaweza kukubaliana kuhusiana na haki ya Kristo.
no matter which faction we belong to.
Haijalishi uelewa tulionao ndani ya kanisa.
We can agree that without his righteousness, we can do nothing.
Tunaweza kukubaliana kuwa bila haki ya Kristo hatuwezi kufanya chochote.
We can agree that obedience is a fruit of righteousness.
Tunaweza kukubaliana kuwa utii ni tunda la haki.
We can agree that without sanctification, no one will see God.
Tunaweza kukubaliana kuwa pasipo utakaso hakuna atakayemuona Mungu.
Those are all biblical words.
Hizo zote ni hoja za kibiblia.
And we can agree that our
Na tunaweza kukubaliana kuwa lengo letu liwe katika kuhubiri neno, ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu.
should shift from preaching the word, the message, the last message to the world. And then we wouldn't have the strife within the church as to who is the perfecter of the saints and who is not.
Kisha hatutakuwa na migongano ndani ya kanisa ya nani ni mkamilifu na nani ambaye sio mkamilifu.
We have friends in the church, high officials, and
Tunao marafiki kanisani, viongozi wa ngazi za juu wanaokula nyama,
they are friends of ours.
na hao ni marafiki zetu.
Don't condemn them for how they eat.
Msije mkawahukumu kwa kile wanachokula.
It's no test of fellowship whether they eat or whether they don't eat meat.
Hilo sio jaribu la ushirika, kama wanakula nyama au hawali.
Do I agree with what they do?
Lakini je, nakubaliana na wanachofanya?
I don't agree with what I do.
Hapana, sikubaliani nao.
Do I follow them when I am with them?
Je, nafuata wanachofanya ninapokuwa nao? Hapana, sifanyi hivyo.
But it doesn't mean I cannot have the law of kindness on my lips.
Lakini hiyo haimaanishi kuwa siwezi kuwa na sheria ya upole kinywani mwangu.
We don't have to make those issues so prominent.
Hatupaswi kuyafanya hayo kuwa makubwa sana.
And you know what? If you have that attitude,
Na mnajua kuwa ukiwa na huo mtazamo, punde au baadaye watauliza maswali, na baadaye baadhi yao wanabadilika.
sooner or later they ask questions. Sooner or later some of them change. They will change.
Wengi watabadilika.
I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwepo faraka kwenu,
that you all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind
bali mhitimu katika nia moja na shauri moja.
and in the same judgment. May the Lord help our church
Bwana alisaidie kanisa letu
to focus on its
kukazania katika utume wake, ili tuimalize kazi twende nyumbani.
and may we finish that we can go home.
Amina.